Unatazama Mteja TV, sauti ya Injili na Apostle David Kariuki, mteja wa Yesu. Ni hapa kwa simu yako utasikiliza na utaona simu yako Apostle David Kariuki katika runinga yako ya Mteja TV. Mteja TV, sauti ya Injili. Tazama, angalia, sikia na utapona, utainuliwa. Ni katika mtandao huu wa Mteja TV, sauti ya Injili na mtumishi wa Bwana Apostle David Kariuki katika mikutano ya Injili Revival and Sunday Service. Ni hapa kwako kwa Kariuki Mteja wa Yesu, pale YouTube Kariuki Mteja wa Yesu, pale TikTok David Kariuki R57. Ni hapa kwako kwa Mteja TV, sauti ya Injili. Kusikiliza kwako kunaleta imani, kusikiliza kwako kunaleta faraja, kunaleta uponyaji. Ni hapa kwako kwa Mteja TV, sauti ya Injili. Karibu sana.
Mikono weka begani, inua mikono weka kiuno, inua mikono weka kichwani, inua mikono weka begani, inua mikono weka kiuno, inua mikono weka kwa tumbo, sugua tumbo, sugua tumbo, sugua tumbo, Yesu akupenda, sugua tumbo, Yesu naishi, sugua tumbo, ay, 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 ay.
Ninamshukuru jioni ya leo kwa sababu amekuwa mwema kwangu.
Aisho enashe tena teipa Amu etaa oleking'asia tenanu.
Si ninawakaribisha katika huu mto wa uponyaji,
Amu kaitoomon intae
Amen.
Aitoomon intae ele
mkaweze kupokea uponyaji.
Lemayianata lenkishiunoto.
Hata mimi nimepokea uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimepokea uponyaji katika huu mto wa uponyaji.
Amen. Oh yes.
Bwana akanitoa Bethsaida.
Amu kintung'ua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karibuni tubarikiwe pamoja na tukapokea uponyaji huu pamoja.
Ootu pookin metamayiani Neking'amu enkishiunoto pookin tenebo.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Tooshoki Yesu nkaik.
Mimi kwa majina naitwa Mama Tabitha,
Ore toonkarn naa nena.
Ni mama wa watoto sita. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Etajeuo. Yesu Olaitoriani.
Mimi napenda tu kumsifu Yesu na msifu na wimbo moja.
Enyor ake ataranya osinkolio obo.
Yesu kapita Samaria, wagonjwa 10 wakamuona, wakiwa mbali wakamuita, Mwalimu Yesu tuhurumie, Yesu Nazareti tuhurumie, Yesu mwenye huruma akawaponya, Yesu Nazareti
Tuhurumie.
Yesu mwenye huruma
akawaponya.
Barikiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu.
Tufanye hivi. Bwana asifiwe.
Maikuna nji.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hata sijui niseme aje. Bwana asifiwe.
Amina.
Juu mimi
Amu ore nanu
nimesikia sasa niko sawa. Bwana asifiwe.
Atoning'o ajo
Niko sawa juu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Sawa amu Olaitoriani.
Sio juu ya mtu. Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Juu ya ule ni tumekaa na yeye hiyo siku zote, nimekaa na Mungu.
Ilo lataboitare nena olong'i.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Meisisi Yesu.
Na wale wahubiri wamehubiri hapa wamenifunza mambo mingi sana.
Ore lelo alikio Ainotito mbaa kumok oleng.
Hata saa ile wewe unakaa hivyo,
Ore kitii tontaiyie nejia,
kukihubiriwa mtu mchungaji akiamka ahubiri,
ore piinyototo osinka peelikio,
tafadhali unakuwa unashika kitu kimoja.
Aomon ake piining.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kuko na mhubiri alihubiri tukiwa hii maombi. Bwana asifiwe.
Eetae olalikioroni otolikioyie kitii ena tumo.
Tukaambiwa tuache mizigo. Bwana asifiwe.
Nejoki yiok entung'uai ilolan.
Na ni mimi alikuwa ananihubiria. Bwana asifiwe.
Naa kadolta apa ajo nanu egira aliki.
Wacha niseme kwangu. Bwana asifiwe.
Ajito nanu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa tuache mizigo. Bwana asifiwe.
Erragie lelo olan.
Na mimi ni mmoja wa kuwa wale walikuwa na mizigo mizito. Bwana asifiwe.
Naa apa nanu nabo naata lolan oiroshi.
Na nikaambia Mungu anisaidie nipate kwenda safari.
Najoki Enkai tareto
Bwana asifiwe.
Aendelea tenkoitoi.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mungu amenisaidia.
Aatareto Enkai.
Juu mimi kwanza niseme kuko na siku nilikuwa na hasira mingi sana.
Ore nanu matejo, Kesipa imbung'a yiok.
Hata kama mchungaji kuna wakati hajakuwa pamoja nasi
Ata enetii osinka lenkai enkata mitu eeku tenebo
na umesimama kwa pengo,
intasho tina lusie.
Umewakilisha mtumishi wa Mungu.
Intasho teniaba osinka lenkai.
Nasema Mungu akuongezee tena neema,
Ajokito ake pee kiret Enkai aitoki aisho enkae piris.
Utapaa juu na utarudi
Intoki siyie ailep alo shumata nimidoyio.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Vile ulishika kazi ya Mungu, Mungu atakushika pia Kwa jina la Yesu.
Ore ake enaa enimbung esiai Enkai, nikimbung'a siyie Olaitoriani. Tenkarna e Yesu.
Yale yenye huna kwa maisha yako utapokea kwa jina la Yesu.
Ore nena nimiata tenkishui Naa ilo ang'amu tenkarna e Yesu.
Nasema mbarikiwe.
Ajo metamayiana Aitoomon taata.
Nawaalika leo Kesho hadi milele.
Taisere. Nkatitin pookin.
Na ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Nemayiana Enkai.
Amen.
Kwa majina naitwa Edward wa familia wa Masikonde.
Ore toonkarn naa Edward. Lenkang ole Masikonde.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Netajeuo Yesu Olaitoriani. Olaitoriani lenkishui ai.
Si mtabarikiwa?
Amen.
Emekemayian ntae?
Amen.
Inua hizo mikono zako.
Ilepunye nena aik inonok.
Pigia Bwana Yesu.
Tooshoki Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Niko na heshima kwa sababu ya pasta wangu pamoja na mke wake.
Aata enkanyit tenkaraki orpastai lai Tenebo entomononi enye.
Niko na heshima yenu.
Aanyit intae oleng.
Naa kanyor intae oleng.
Na ninawapenda.
Maana kama sio nyinyi kunishikilia, maadui zangu wangekuwa wamenimeza.
Amu teneme ntae enaata ore irmang'ati lainei naata etakuenia ashu etara.
Ninawashukuru sana.
Anyor intae oleng naisho enashe.
Meewa ntae Enkai eneedo.
Mungu awapeleke mbali.
Milepunye ntae Enkai metodua irmang'ati linyi
Mungu ainue nyinyi hadi maadui zenu waone.
katika jina la Yesu.
Amen.
Pamoja na apostle.
Asante.
Tenebo osinka lenkai orpastai.
Milepunye ntae Enkai tenebo ormarei lino.
Mungu akubariki na jamii yako.
Amen.
Metanapa ntae toloililai lenye.
Mungu akubebe kwa mabega yake
Metajapa ntae toonkitikit enyenak.
na pia akuweke kwa mabawa yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Meisisi Yesu oleng.
Pamoja na wamama wa hii kanisa.
Tenebo noomama e kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Meisisi Yesu.
Mungu awalinde.
Ajo ake ming'ura ntae Enkai.
Agira ajoki metajapa ntae Enkai toonkitikit enyenak.
Mungu awaweke kwa mabawa yake.
Tina kitiki natii eseriani.
Tine mahali pale papako na amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Meisisi Yesu.
Kama kuna Mungu mtu mwenye ametendewa ni mimi.
Enaa keeta oltung'ani otaasakaki tene naa nanu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati maombi ilianza,
Ore ake piiteru ena seremare apa, Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe. Niliambia Mungu nilinde watoto wangu.
Ajoki Enkai metushuku enkerai ai.
Bwana asifiwe. Huyo mtoto amenisumbua, amenifanya mambo mingi.
Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Aitanyamala ina kerai aikuna nkumok.
Lakini nilikuwa namwambia bibi ya pastor, ananiambia omba.
Agira apa aliki mama orpastai.
Huyu alikuwa ananiambia omba.
Agira apa ake ajoki toomono.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Huyu mtoto wangu alikuwa amepata mahali pazuri ya kufanya kazi.
Enoto apa ena kerai ewueji sidai naasie esiai.
Lakini venye alirudi huku nyumbani kusalimiana, nitoki arruoyo.
Ore ake peeshukunye enalo ang, Akaharibika tena.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Na akaamuka na akaenda duka moja.
Ninyototo nelo.
Na tenaoshoki esimu aongei.
Nikimpigia simu aniongeleshe.
Ore orkekun lang'amaa nkuti omon ake ajoki nelo.
Siku ile ananiongelesha mambo mbili tatu ananiacha.
Nikaambia Mungu nirudishie.
Najoki Enkai enkolong nabo nirudishie.
Tushukokoki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kadamu ina olong ajo Jumamosi.
Nakumbuka hiyo siku ilikuwa Saturday.
Na najoki Enkai tushukokoki.
Nikamwambia Mungu nirudishie.
Haleluya.
Haleluya.
Ore peekipuku te ibada siku ya Jumapili,
Tulipotoka katika ibada Sunday,
nadoyio nanu, nilikuwa naenda kungoja Masikonde.
yeye akaenda nyumbani.
Nikaenda eitu alang nalo aitashe te kona tende amu keloito apa orpastai aya mashinini.
Akaenda akasimama pale.
Kumbe enotote ninche wenkerai tenewueji.
Yeye ashakutana na msichana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Masikonde wakapata mtoto na akaniletea.
Masikonde netum Masikonde enkerai nayaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Meisisi Yesu.
Nikasikia kama ninaweza lia.
Naning enaa kang'as aishir Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe. Kama kuna mwenye ametendewa ni mimi.
Enaa keeta olotaasakaki nanu.
Amu atiaka Enkai iyie likinchoo na sitaki aende apotee.
Nimemwambia Mungu, wewe ndio umenipa. Nemayieu nimin.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiona huyo mtoto wangu aliajiriwa lakini alikuja bila chochote.
Adolta ena kerai ajo igero kake meeta entoki natumito.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa tu ameenda kutumiwa.
Eshomo ake duo alo ake metaasishore.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saizi hata nilikuwa nafuatilia jana mshahara yake, madumaki entomononi apa naigero tesimu.
Jaribu kukutilia mshahara yake huyo mama hata achukulii simu.
Mekure adumaki.
Achukulii simu.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Lakini niliambia Mungu asante kwa sababu umenirudishia.
Katiaka Enkai ashe amu itushukuo enkerai ino.
Na ninaomba Mungu maana amebadilisha.
Naa kanyor Enkai amu enyaaka sii aibelekeny.
Huyo mtoto wangu achukuangi kikombe hata akiona pale kwa kona.
Medumu oshi ntokitin.
Hata anifuliangi manguo.
Maata dee enaasaki.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Lakini saa hii, Bwana asifiwe.
Kake ore taata, Meisisi Yesu.
Unakuta nyumba imeng'arishwa.
Ainepu enkaji etii sawa.
Wow.
Jana nimeenda kibarua nimekuta ameenda kufua.
Nainepu ng'ole eshomo kibarua nainepu itukishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata nilishangaa kufika manguo imeanikwa.
Amen. Nairut atejo alotu elua nkilani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na nikashukuru Mungu nikamwambia wewe ni Mungu.
Wow.
Najoki Enkai ashe ira Enkai.
Na nikaambia wewe ni Mungu wa ajabu.
Najoki ira Enkai enking'asia.
Amen.
Na mpaka akaniambia mama, nitakuwa nikikuheshimu.
Naajoki Kaayanyit
Na nitakuwa nikikusikia.
naa kainining sii.
Maana mahali ulitutoa
Amu ore ewueji nikintainyie
Ama mahali yenye umetufikisha, inastahili nikupee heshima.
Enaa ewueji nikitushukoko, Kenarikino paisho
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hawa watoto wangu nililea na shida. Bwana asifiwe.
Ata nena kera ainei naitubulua.
Nililea na maji ya mgongo. Nilikuwa nachotea mama mwingine.
Aitaramata.
Nilikuwa naenda kutoa makuni, ninaenda kuuza,
Alo apa adumu irkeek nalo amir.
Lakini nililea.
Kake aitubulua.
Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu, mimi usikuje kunipea nipitie mapito kama nimelea hawa wakakuwa wakubwa wanisaidie.
Najoki Enkai mincho aim ewueji naima agira aitubulu enaa taata etubulutua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo ninasema Mungu amenitendea.
Naa ina paajito aitaasa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata Miss Pastor alikuwa anajua hiyo mtoto alikuwa amekuwa mkaidi kabisa.
Eyiolo apa orpastai ina tito ajo epi oleng etaa shida.
Meekure ninye hata ukiongea na yeye asikii. Hata alikuwa amemwambia pastor, siwezi kuja kanisa, mimi siendaki kanisa.
Eniro mening'u ninye ajo ijoito.
Ni pastor ama ni pastor? Alimwambia sikuji, siendaki kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huo ulikuwa ukimwambia twende kanisa, unasikia amevaa kweli.
Ore apa inakata nijoki maape kanisa.
Kweli anasema tunaenda.
Naa kejo ake maape.
Lakini anarudi nyuma.
Kake neshuko tesiadi.
Unajaribu kuangalia hayuko.
Nijo aing'or metii.
Ama akuje tu akae pale.
Enelotu ake aton tende.
Ikifika wakati wa kusifu ama wakati wa kuhubiri, mahubiri, anapita mlango na Bwana asifiwe.
Ore ake peebau enkata enkisisa, enaa enkata elikioroto, nelo ninye aisik.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafurahianga huyu Mungu wa ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana alikuwa ananiambia Sunday, mimi mum nitaenda kuokoka.
Agira apa ajoki
Bwana asifiwe.
Wow.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. So nakaribisha wachungaji wote wasimame, pastor wetu akuje akaribishe wengine katika jina la Yesu. Na ninasema kwa wageni, karibuni sana. Bwana asifiwe. Unaona mgeni wetu akiwa pale.
Adolta olalashe lang omon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Karibu oleng.
Hii nyumba ya Baba haina ukabila,
Ene papai lino enaaji. Nemeeta mikigel iltung'anak.
haina ubaguzi.
Mikiata ubaguzi.
Mungu anapenda kila mtu.
Enyor Enkai pooki tung'ani.
So karibu sana katika nyumba ya Mungu.
Kitoomonoki enkaji Enkai.
John, karibu sana.
Karibu oleng.
Nakupenda kwa sababu yale masiku yenye umeingia katika madhabahu ya Mungu.
Wou akeyie tenkaraki imbaa.
Mungu akubariki sana.
Mikitamayiana Enkai.
Na Mungu akuongoze.
Nikintoki Enkai.
Na Mungu akuinue katika jina la Yesu.
Nikintoki Enkai.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Josephine Na nimeokoka na Mungu awabariki.
Ore toonkarn keji nejia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda tu haituruhusu.
Erishata ake.
Maana watumishi wa Mungu wako na mengi.
Amu eeta iltung'anak le Nkai
Watu Mungu amewatendea mengi.
Amu etaasaka Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningependa nipee wageni.
Ayieu naisho ilomon.
Karibuni wageni, kama tuko na wageni ndani ya nyumba.
Tenaa kiata ilomon tiatua enaaji.
Hii nafasi ni ya wageni.
Ore ena rishata naa enoolomon.
Karibuni wageni.
Karibuni wageni.
Naona mgeni mmoja.
Ilomon.
Naona Tabitha kwa nyuma. Na kwa Sunday school.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Amen.
Kwa majina naitwa Lazarus Kimani.
Keji Lazarus Kimani.
Macharia.
Nena nkarn enyenak?
Macharia.
Macharia. Nkarn enyenak.
Hii yangu yaweza kuwa mazito sana.
Ore nenyenak naa kiroshi oleng.
Lakini vile nimeingia kwa hii madhabahu, najua nikitoka hapa.
Ore enaa enaewuo ele tung'ani lajo tenaipang'.
Nitatoka nikiwa mtu mwingine tofauti.
Kaipang' etaa likae tung'ani opaashari.
Juu hata ule mrembo nilifanya niingie hapa, ile mambo nilimwambia.
Ore nai enkerai natijing'ua, ore entoki natiaka.
Alinisikiza.
Nainining'.
Unaweza kuwa umepitia mengi mazito.
Kidimayu piata mbaa sapukin.
Tangu Sunday ile mambo nimepitia, nililetwa hapa hivi na jamaa fulani wa mtaa.
Ayawua apa ele tung'ani enakop.
Kwetu ni Limuru.
Ore enkop enye naa Limuru.
Venye tulishuka tu pale kwa gari.
Ore peedou tengarri.
Huyu jamaa hata leo sijai muona.
Eitu aikata adol ilo tung'ani mpaka taata.
Sikuwa na pesa.
Meeta apa iropiyiani.
Nilikuwa nimebakisha 100 peke yake.
Naa apa keeta tembene.
Na alikuwa ameniambia tukikuja hapa hivi kazini.
Ore apa oloewuo aas esiai neibung'
hadi nipate kakitu.
Netum.
Sasa hadi wa leo sijaimpa.
Eitu aikata etum.
Nilipokuwa napita hapa hivi.
Ore aimita ene.
Kuna jamaa nilikuwa nimesindikiza.
Etii oltung'ani laitoriwuo.
Ambaye alikuwa anabeba jembe.
Onapita olchembe.
Tukaongea na yeye, akaniambia kesho naweza ingia kazi.
Naajoki ore taisere naijing' esiai.
Nami nilikuwa njaa sana sana.
Naa kaata nai nanu esumash oleng.
Nikapata mrembo mwingine pale nje.
Natum enkae siankiki tende.
Nikamuuliza, Unaweza pea mtu chakula kidogo ya kula?
Naikilikuan. Kidimayu pincho oltung'ani enkiti daa nanya?
Akaniambia ndio.
Naajoki ee.
Nikaingia.
Nejing'u.
Nikapewa chakula pale.
Naishori endaa tende.
Nikakula, nilikuwa njaa.
Nenya amu keeta naa esumash.
Baadaye kabla sijamaliza nikasikia kuna Itaendelea.
Ore eton eitu idip nening ajo keeta ibada naendelea.
Nikasema nitasubiri.
Nejo karreshu ina ibada.
Juu maana ambapo kwa nyumba ya Mungu kuna mengi.
Amu ore enkaji Enkai naa ketii imbaa sidain sapukin.
Nilikuwa nimeokoka.
Atajeuo apa.
Nilikuwa naenda Catholic.
Kelo apa ninye Catholic.
Lakini niko kama mwaka na nusu sijaienda.
Eeta olari onusu eitu
Maybe inaweza kuwa hii mateso napitia kwa saizi.
Kidimayu naa ore olosinsi lagira aimaa naa tenkaraki natung'uayie Enkai tesiadi.
Ni vile nilimwacha Mungu Juu maana tulikuwa tunatembea na yeye.
Amu ekigira apa airiamari.
Lakini wakati nilimwacha,
Kake ore paing'ua ninye
pia akaniondokea.
Naing'ua sii ninye.
Akasema pia Lazarus, jitembeze.
Nejoki shomo ata iyie.
Tuone maisha yako itakuwaje.
Pee kidol enkishui ino enetiu.
So before nitoke hapa leo,
Ore eitu aipang taata tene,
nitaokoka.
Ajeu.
Na kesho nikipata kazi, Mungu anisaidie kesho nipate kazi.
Naa tenalotu taisere esiai maataret Enkai maishoo.
Nitakuwa nakuja kushiriki hapa naye.
Keeku kalotu aas esiai Enkai tene.
Maisha yangu isonge.
Peelo maisha enye dukuya.
Oh my God.
Ni hayo tu.
Nena ake. Ntooshoki taa nkaik.
Pigie makofi.
Mungu atakutendea mema.
Kiasaki Enkai imbaa sidain.
Maana ametuambia kwa maandiko, leteni mizigo mizito.
Amu etejo nchootu lelo oota lolan oiroshi.
Naa kaeng'iyeng'ie nanu ntae.
Na nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Kuna kitu Shosho amezungumzia
Eiroro shosho embae nabo
ambayo pastor alikuwa amezungumzia.
Nairoro apa orpastai.
Shosho akisema tutupe mizigo.
Etejo shosho mairragie lolan.
Bwana Yesu asifiwe. Shosho akasema kwa hii maombi,
Netejo apa orpastai tenoomono.
Shosho akasema
Nejo shosho tenoomono.
Kwa hii maombi yeye alibeba hiyo andiko.
Neya ninye ina enaa enenye.
Maana pastor wakati alikuwa anahubiri,
Amu ore apa egira orpastai alikio,
akazungumzia hata vile yeye alikuwa, Na Mungu akamfungua.
nelimu enaa enaikununo. Netareto sininye Enkai.
Maana wakati mtu umeokoka, haujakuwa tu mkamilifu, bado wewe tu ni binadamu wa kawaida, Unajikuta tu ukifanya matendo ya binadamu.
Amu ore oshi oltung'ani peejeu, eitu ake duo Eton ake ira oloshi ake tung'ani. Eton ake indim inepu koon itaasa mbaa e tung'ani.
Nikakumbuka siku Na sorry pastor, nikisema hii.
Nadamu enkolong. Naa sorry taa akeyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Yesu.
Pastor kwa kuongea ukweli, maana aliwaambia kama kuna mtu alikuwa na hasira
Ore duo amu etolikio ntae, tenaa keeta oltung'ani apa otorikueni,
ni pastor.
Naa ninye.
Nakumbuka siku mbili ambayo nakumbuka vizuri.
Ore nkolong'i are nadamu esidai.
Na hata sina mwaka kwa ndoa,
Naa majo matii apa ina Nemaata ninye enkerai.
sina hata mtoto, Nilikuwa tu bado mrembo na kijana.
Ara ake enkiti kerai ake.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza
Ore enkolong nabo,
sijui walienda wakaambiana na nini na mtu mwingine tu mwenye ako hapo kwa plot.
Mayiolo ajo eshomo neironyo olikae ake otii inewueji le Nedek ilo tung'ani.
Huyo mtu akamtusi. Vile alikuwa anawaambia, alikuwa anashika watu hapa,
Ore ake enaa enagira ajoki ntae ibung'a, nibung.
akamshika, Akaona jiko ilikuwa hapo.
Nedol oljiko tine wueji.
Na unajua sasa hiyo mimi nikale
Naa ore inakata ashomo.
Kuchukua hiyo jiko, mimi kukimbia kumshika ndio asimgonge ule mtu.
Ore peedumu ilo jiko, Ajo akwet aibung pemeosh oladuo tung'ani.
Hiyo akafanya hivi mkono, jiko ilinirukia kichwa.
Nejo neosh oltung'ani elukunya.
Nakwambia badala ya kumwachanisha na ule mtu, mimi sasa nashikilia damu
Ore eton eitu osarge
na bado niko mgeni Na nishawekwa alama.
Neton ara omoni. Neidipaki atar.
Nikaenda kwa nyumba, nikaenda kutulia.
Nalo aji alo aton.
Mjue Mungu anatoa watu kwa umbali.
Kitayu Enkai
Mjue Mungu anafungua watu wake.
Amu keyiolo Enkai iltung'anak lenye.
Siku ya pili, kuna jamaa fulani Alikuja amelewa, Akakuja akishinda akitusiana kwa plot, Akakuja akapasua dirisha.
Ore enkolong e are, etii ake sinye likae ake lee. Nelotu etemere. Nelotu adekisho teine. Nedany aitoki nkilasini.
Wakati pastor alisikia,
Nening orpastai nena kilasini.
Akasikia mali yake imeisha.
Nejo ntokitin enyenak keishunye.
Aliamka akachukua rungu.
Nedumu esiara.
Na hiyo ilikuwa funny sana.
Nelo taa aarisho.
Wakati alichukua rungu, Mimi nikaona badala ya kumngojea twende nje niende nimuokoe ule mtu nje,
Nedumu eketia. Nadol ake peemalo ake paalo boo, Enaibung ninye enaibung.
ili nimshike mguu. Nikamshika mguu.
Nejo aibung enkeju.
Sasa wakati namshika mguu, Badala ya kusimama Anaenda tu.
Aibung enkeju. Maitashe. Keloito ake.
Naye mimi nikasema simwachilii.
Najo maing'uiki.
Nakwambia nilifurutwa, Simwachilii na nafuruta na chini Hadi huyu kwa ule mtu.
Naayiatari. Nemaing'uiki. Mpaka
So anajaribu kumgonga na mfuruta tena na simwachilii.
Aibung'ita.
Sasa hiyo nimeumia, unajua hiyo plot yetu ilikuwa na mawe. Niliumia huku mawe.
Naamuta.
Asiwachilii.
Nemaing'uiki.
Hiyo mguu nilishika.
Ore ina keju naibung.
Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya hasira.
Kweli Mungu anatoa watu ndani.
Kesipa taa kitayu Enkai oltung'ani.
Vile alisema alikuwa na roho ya hasira.
Naa keeta apa ilo tau lenkoru.
Na wakati huo, wakati alimaliza, juu hakumgonga huyo mtu juu niling'ang'ana sana.
Naa ore ina rishata, ore piidip, Eitu
Hata alijaribu kurusha hiyo rungu, ikagonga tank na ikaanguka chini.
Newosh oltank nedoyio.
Na huyo jamaa hata alikuwa anaitwa Alberto.
Nisik sii.
Huyo jamaa akatoroka.
Nisik.
Wakati ametoroka, sasa akakosa wa kumchapa.
Ore piisik, Metelau naa oltung'ani.
Sasa ni mimi ananiambia, "Hebu anga mimi ananiambia."
Naa aitoki taduo ajo, Amu eloito nitayuni enkume.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu oleng.
Nikaona hii sasa niachilie mguu.
Najo taa
Nisikuwe next. Hii mambo isibadilike juu mtu ametoroka.
Emaibelekenyaki Emeu ake nanu.
Ni kweli mimi sasa. Nikamwachilia mguu.
Naing'uaa.
Wakati nimeingia kwa nyumba, nikaona akinifuata.
Ore paajing' aji, Naasuj.
Tukaenda.
Nikipuo.
Nikamwambia hebu tushikane mikono tuombe.
Najoki maibung'ata nkaik aomon.
Tukaomba, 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 tukaomba.
Nikiomon aomon.
Ai, akaanza kuingia kiroho.
Nejing'
Naye akaanza kutubu, akatubu, akatubu.
Nirridu airridu kabisa.
Akaniambia kesho.
Ore naajoki ore taisere.
Hata siku hiyo alikuwa amkie kwenda nyumbani.
Elo ina olong' ang'.
Akaniambia sitaenda.
Nejo malo.
Nataka kwenda mlima.
Ayieu nalo boo.
Hii roho hii
Paaitauni.
nitaenda kuua hii kwa maombi.
Alo aar ena.
Nakumbuka akaenda kwa Songiro.
Naa nelo idialo ewueji.
Akaenda kufunga wiki.
Nelo aen inkolong'i naapishana.
Kuanzia siku hiyo, hata nini ifanyike, hata umchune, hata umsukume, kuangalia tu, hiyo kisirani Yesu aliondoa.
Ore abaiki ina olong', ata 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 iyam,
Amen.
So hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
Hallelujah.
Toki
Hata ukiwa na shida kiasi gani,
Ata teniata oltung'ani enyamali naba.
yeye hajasema leta kamzigo.
Eitu dii ejo nchoo orkiti ola.
Kwa kitabu cha Mathayo 11:28
Te Mathayo 11:28.
akasema leteni mizigo zote, maana mimi nitawapumzisha.
Nejo eyautu ilolan pookin.
Oh, yes.
Wewe ndio unajua mzigo ambayo uko nayo, na wewe ndio unaweza mwelezea Mungu, maana wewe ndio unajijua.
Iyie nayiolo olola liata. Naa iyie naidim atiaki Enkai.
Unamwambia Mungu, niko na shida na hapa na hapa na hapa, naomba Yesu niondolee na unipumzishe kwa sababu ya muda, maana na muda imeenda sana.
Iyie najoki Enkai Nikiyeng'iyeng'ie. Ore tenkaraki enkata, Eshomo erishata oleng'.
Tuko mwezi wa 4, Na hii mwezi wa 4
Kitii olapa liong'uan. Ore olapa liong'uan
ndio sisi tunajaza miaka 2
kigira yiok aiputie ilarin aare
rasmi
Wow.
tenakata
as Healing River Ministries.
Ena anisa enaa peetumi tene.
So tukiwa tunamshukuru Mungu,
Neeku kigira aisis Enkai
pia ni anniversary yetu
tena anniversary ang' e taata
ya kujaza mwaka wa tatu, sorry,
kigira aiput lelo arin aare.
Okuni.
Okuni.
Moja ilikuwa kwa ile building
Oo, ore obo naa idialo apa etii naa ore aare,
na mbili, moja hapa,
obo ene, obo idie wueji.
moja pale, Na kuna building nyingine tulikuwa huko chini.
Eetae sii ninye apa natiyieki abori.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tumetoka mbali.
Neeku
Tulikuwa tumeanza kwa kanisa kwa plot ingine iko huko chini kabisa.
Apa plot abori tidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kweli Mungu ametushikilia.
Naa kibung'aka yiok Enkai.
Najua tukifika mwezi wa 4
Kitabautua taata olapa liong'uan.
Mungu atakuwa ametupea mahali petu,
Amen.
Kiyiolo ajo keisho Enkai
mahali pakubwa, mahali pana
In Jesus' name.
ewueji nelala Nikipuo aasakinye.
ambayo tutamtumikia naye. Maana wakati tulikuwa huko, chenye ilituondoa huko, hiyo karoom kalikuwa kadogo, kalikuwa ka single room.
Amu ore apa kitii idie wueji, ore pikipuku Kikiti apa Meetae apa.
Tukaona hii ilikuwa pana, Tukikaa tena hiyo, hii pia ikatoka na ilikuwa tena pana kuliko ile.
Nikijo enai. Nikijo matotoni Nikidol ajo isapuk ena.
So Mungu anaenda tu akitupanua.
Amen.
So tunajua ile mwaka tunaenda, tunaingia ingine pana
Ore ewueji nikipuo,
Amen.
kuliko hii, Na ni katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Maana Mungu tunayemwamini ni Mungu wa matendo makuu, ni Mungu ambaye hajawahi tuaibisha.
Amu ore Enkai ang' Enkai oombaa Enkai neitu aikata eikur iyiok.
Bwana Yesu asifiwe. So mimi niko na sababu yote
Neeku aata nanu imbaa kumok oleng' najokinye Enkai ashe.
ya kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya hivi kama hujapata nafasi ya ushuhuda.
Nkuna nji teneitu itum enkata eshakenisho.
Inua tu mkono kama hujapata nafasi ya ushuhuda.
Ilepunye teneitu itum erishata eshakenisho.
Swahili ndio ngumu. Unaona na ile? Inua mkono.
Inua mkono wako kama hujapata ushuhuda.
Inua mkono. Sema Bwana asifiwe.
Tejo meisisi Yesu.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Nampenda Yesu na Mungu amenitendea.
Anyor Yesu.
Amen.
So hakuna mtu sijapea ushuhuda. So kanisa mzima imeshuhudia Mungu.
Ore ena kanisa muj.
Hii nafasi ni ya heshima kuu nikienda ku hand over.
Ore ena rishata ne kanisa Alo
Agira alo aishooyo.
Naenda
na sijui kama tunamaliza mchana.
Inua mikono zako juu. Bwana Yesu anaponyesha. Yesu anaweza. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno yako Bwana. Naomba itukuze. Naomba Bwana uonekane. Naomba usionekane kwa neno lako. Naomba Bwana useme pamoja nasi jioni ya leo. Sema pamoja nasi Bwana. Mchana wa leo Bwana, nena nasi Jehova, katika jina la Yesu. Wacha neno lako Bwana ituguze mioyo. Bwana wa mbinguni, wacha neno lako itukanye. Wacha neno lako Bwana itubariki Bwana, ituinue katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakualika katika madhabahu haya. Nena Bwana kupitia mtumishi wako. Sema Bwana, sema na mtumishi wako, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, naomba na kuamini. Tupige makofi sana.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Hebu nyonga
Asante kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Nasema asante.
Asante.
Kwa wema wako,
fadhili zako
za milele.
Za milele.
Nasema asante.
Asante.
Nasema asante.
Kwa wema wako,
Haleluya. Asante Jehova Shammah, fadhili zako ni za milele. Nasema asante.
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 Kwa wema wako, Fadhili zako
Zako. Ni za milele.
Ni za milele.
Nasema asante.
Asante.
Inua mikono.
Wema wako, Fadhili zako
Fadhili zako.
Sapuk Yesu.
Zako
Kisapuk
Pigia Yesu makofi mazuri jioni ya leo.
Tooshoki Yesu nkaik sidai tena teipa.
Pigia Bwana makofi kama uko na afya.
Tooshoki Yesu nkaik tenaa iyata biotisho.
Kama una kuna mdomo, mshangilia Bwana,
Tenaa iyata enkutuk shangilia Olaitoriani.
manake ametenda, amekufanyia leo.
Amu etaasa. Kintaasa taata.
Hakuna kitu ya kusababisha usimwambie Bwana asante.
Meeta entoki nataasa. Peetu ilo ajoki Enkai ashe.
Shangilia kwa makofi, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku.
Tooshoki Yesu nkaik tiaki ashe. Tejo ashe Yesu. Tejo ashe Olaitoriani. Ashe Enkai tenkaraki nanu.
Haleluya!
Amen.
Jipigie makofi kwa sababu uko
Tooshoki koti nkaik amu itii.
na salimia jirani, mwambie you are very beautiful.
Tiaki olalashe ira sidai oleng.
Beautiful. Mwambie sijawahi ona hii.
Eitu aikata adol ena.
This is very unique.
Ore ena naa kepaashari.
This is very unique.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni ya maajabu.
Hii ya maajabu.
Enenking'asia ena.
Msalimie tena, mwambie Bwana azidi kukurembesha,
Bwana asije kukurembesha.
Tiaki metonyua Enkai dukuya egira alo aitobiru.
Amen.
usisoeke hovyo hovyo
Usisoeke ovyo ovyo
Pemimokunyi anaake.
kama watu wa kimataifa.
kama
Anaa oltung'ani lolosho.
Hey, haleluya.
na
Amen.
Ninawakaribisha kwenye kiketi
asante.
Agira aitoomon intae ilorikan nemayian intae.
na mubarikiwe. Nimekuja na mama leo,
Eewuo duo taata entomononi,
mke wangu, lakini si mama, ni mke wangu.
mee enkitok, mee ong'otonye, enkitok enye.
Mke wangu, na pamoja na my son
Enkitok enye tenebo wenkayioni enye.
ni mhubiri, ndio maana anasumbua kusumbua.
Eji olalikioroni neeku ina peegira aitanyamalisho.
Akiona tu maji anataka kukunywa, akiona microphone anataka kuikamata, kwa sababu ni mhubiri anayeandaliwa.
Tenedol enkare tenaa kemaik keyieu nibung' amu olalikioroni egirai arreten.
So tumpigie makofi mazuri.
Matooshoki nkaik sidain.
Nataka nimkaribishe mke wangu akaweze kusalimia mkutano wa Bwana.
Kayieu naitoomon entomononi ai peiroroki entumo Olaitoriani.
Tumpigie makofi mazuri katika jina la Yesu.
Tooshoki nkaik sidain tenkarna e Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Meisisi enkarna e Yesu.
Chukua mkono yako juu,
Ilepunye nkaik inonok shumata airoroki.
rudisha chini.
Ntadoi.
Mimi ni wangapi wanijui?
Kaja lamayiolo naa kara enopeny enkang'. Wanadanganyana.
Wenye wanijui kwa majina naitwa Teresia Kariuki.
Ore toolemeyiolo naa nena nkarn enyenak.
Nilikuwa hapa Jumapili, kwa hivyo siyuko mgeni sana.
Etii apa ene Jumapili. Neeku mara omoni sii duo oleng.
Nikiwa hapa najisikia katika nyumba ya baba yangu.
Naa ore atii enewueji naning ajo atii enkaji e papa lai.
Naambia Mungu asante.
Najoki Enkai ashe.
Najua haijakuwa kitu ya kawaida
Eitu eeku embae ake kawaida
kufunga na kumalizia.
tenkiterunoto mpaka nidipi.
Ni wengi walifunga
Kikumok iloiterutua kake eitu idip.
lakini hawakumalizia. Lakini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu
Kake ore tengolon Enkai
mmemalizia vizuri.
idipaki aitobiraki.
Nilikuwa nasikia mmefunga
Aning'ito apa ajo etii iltung'anak oteena,
na mimi nikachukua hiyo hatua
nadumu sinanu ina roruata
kufungia pale kwa nyumba.
aen tiatua aji.
Narudishia Mungu shukurani.
Neeku kaisho Enkai enkisisa.
Na kitu kingine naweza ongezea,
Ore enkae toki nainyiakiti ajo,
katika nyumba ya Baba
ore itii enkaji e papa lino,
wafanyikazi
ore ilaisiayiak
ni wengi.
kikumok.
Kuanzia hapo Mungu awabariki.
Kitabaiki ine nemayian intae Enkai.
Tumpigie makofi mazuri kwa jina la Yesu.
Tooshoki nkaik sidain.
Haleluya.
Haleluya.
Naona anaendelea kuimprove.
Egira alo dukuya, egira ake aitoki ailepulepu.
Alikuwa anaongea maneno matano ananyamaza.
Mbaa imiet apa kiro negira.
So pongezi leo naona umeongea maneno 10
Aning ajo impita taata 10.
katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nyumbani mwa Bwana kazi ni nyingi, lakini watenda kazi ni wachache.
Ore enkaji e papa kisapuk esiai kake kutik ilaisiayiak.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka kumaanisha kuwa mmoja wa kufanya kazi ya Mungu.
Neeku taa nabo oloos esiai Enkai.
Take your position in the house of the Lord.
Ore erishata ino tiatua enkaji Enkai.
Usiseme hakuna kazi ya kufanya, maanake hata ya kufanyia ni kazi, hata ya kupikia watumishi maji ya ndimu ni kazi.
Mijo ake eji meeta esiai naas. Amu ore eoroto naa esiai. Teniyiaraki sinka lenkai enkare endimu naa esiai.
Unaweza simamia hapo naambia Mungu, naona uzima kwa sababu ya hiyo.
Nijoki Enkai kaomon enkishui tenkaraki ina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Kwa hivyo usiseme hakuna kazi ya Mungu, na usiseme ya kwamba hii kazi ilichukuliwa.
Mijo eji meeta esiai Enkai. Nimijo ake eji ewaki ena siai.
Kazi bado ni nyingi.
Keton aa sapuk esiai.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Piga Yesu mikono vizuri kwa jina la Yesu.
Tooshoki Yesu nkaik sidain oleng tenkarna e Yesu.
Katika jina la Yesu. Si nilikwambia nataka kuchukua microphone ya hubiri.
Keyieu neya mic.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini muda bado.
Eton eng'or erishata penyo.
Kwa hivyo jioni ya siku ya leo nachukua fursa hii kwa sababu ya Pastor Sam
Ore tena olong kayieu ena rishata tenkaraki olairritani Pastor Sam tenebo ormarei lenye
pamoja na nyumba yako pamoja wana washirika wa kanisa hili.
tenebo washirika lena anisa.
Wiki 2 tumekuwa hapa na tumeona mkono wa Mungu mahali hapa, kumaanisha kuna mahala mnaenda.
Wikii are kitii enewuei nikitodua enkaina Enkai tenewuei. Nchere keeta ewueji neita ntae Enkai.
Hapa sio mwisho, hiyo ndio mwanzo ya safari.
Mee musho ene. Enkiterunoto ena elototo.
Kwa hivyo tunaenda kuchukua nafasi sasa wa kuchukua hatua.
Ekipuo aya erishata nikidumu eroruata.
Ndege inapotaka kupaa juu huwaga inaenda speed ya hali ya juu sana, alafu pia inawekwa gia ingine, inainua miguu ya mbele namna hiyo, inainua miguu ya nyuma, inaachana na ardhi, inafungia miguu sasa, inaanza kutembea kwa anga.
Teneyieu enteke neilep naa kelo speed eshumata paa kepiki enkae gia niteru ailepunye nkejek edukuya nilepunye enesiadi neing'ua enkop nisudoo nkejek niteru alo toloing'ang'e.
Hiyo ndio mnaenda kufanya kwa jina la Yesu.
Ina ipuopuo ntae aapuo aas.
Mtaenda kutembelea anga ya juu, mtaenda kutembelea anga ya juu.
Kepuopuo toloing'ang'e leshumata. Kepuopuo teshumata oloing'ang'e.
Hamutachoka, hamutachoka, kwa sababu tayari mumelipa gharama.
Minaururu ntae. Minaururu. Amu indipa atalak gharama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Nataka kuzungumzia maneno machache
Ayieu nalo aimaki ilooti omon
ndio tuende tukaweze kupata maombi
pee kitum ashom atoomonu.
about the power of the prayer.
Naa agira alo aimaki engolon enkomono.
Kuna kazi ambayo maombi inafanya,
Eetae esiai naas enkomono.
na ndio maana ukiingia kwenye mlima
Naa ina paa ore tenijing oldonyio
huwa unaenda ukiwa na makusudio,
naa ilo iyata enkolat.
ukiwa umejijazia kikapu chako
Indipa aibung'a aiput enkikapu ino nena kolati nilo abukoki Olaitoriani.
maneno ya kumwambia Bwana, kwa sababu katika mlima wa Bwana ni mahali pa kuongea na Mungu.
Amu ore toldonyio le Nkai naa ewueji nilo airo tenebo Enkai ino.
Ni wengi walipanda mlimani na walipokuwa wakishuka, wakashuka wakiwa na upako mpya.
Ore pee iken oldonyio, ore peedou, eji nedou eeta engolon ng'ejuk wenkiyang'ata ng'ejuk.
Salimia jirani, mwambie leo nashuka na upako mpya,
Tiaki olelatia adou enkiyang'ata ng'ejuk amu italaa gharama.
kwa sababu umelipa gharama. Maandiko inasema ya kwamba Musa akawaacha Waisraeli
Nejo irkigerot paa king'uaa Musa Israeli
wale aliokuwa akiwaongoza, akatengana na wao kwa muda wa miezi 3.
lelo apa orikito ninye paa kelo aorore ninche toolapaitin okuni.
Na maandiko inaniambia ya kwamba akaenda kuulizia kwa Mungu,
Naajo nanu irkigerot paa kelo aomonoki ninche Enkai
akafika pale kilele cha kilima,
paa kelo shumata oldonyio, oldonyio le Sinai.
mlima wa Sinai. Neno la Bwana linasema ya kwamba akakaa katika pango
Nejo ororei lenkai aitobiraki paa keton terishata
akitaka kumwona huyu Mungu.
eji egira arreshu peedol Enkai.
Alikuwa anazungumza na Mungu kwa kusikia kwa sauti, lakini siku hiyo akamwambia Bwana, nimekuwa nikiongea na wewe kwa sauti, lakini leo nataka nikuone.
Egira apa airorie Enkai toltoilo lenye. Kake nejoki Enkai tenkolong nabo, agira oshiake airorie nanu toltoilo, kake ore taata kayieu nadol.
Salimia jirani, kumwambia leo nataka nimuone Bwana katika maisha yangu.
Rokoki olajirani ore taata kayieu nadol Olaitoriani tiatua enkishui ai.
Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Basi Bwana akamwambia Musa, wale wamewahi kuniona hawaishi,
Nejoki Olaitoriani Musa, ore pooki ng'ae lootodua nemekure oishu.
na kwa sababu bado uko na kazi ya kufanya, nitakuruhusu uone bega langu.
Kake ore amu eton iyata esiai, kaisho todua olola lai.
Hiyo ndio utakuwa na faida.
Eji ina naaku tipat teeyie.
Hapo ndipo utakapofurahi, maana ukiniona utakufa.
Teine wueji ilo alo ashipa. Amu tenidol enkomom ai naa ilo aye.
Neno linasema ya kwamba Bwana akamwambia, jifiche katikati ya pango ambayo imejaa giza, na hapo utaniona nikipita.
Nejo irkigerot, nejoki isudori iyie tenkiti rishata ewueji netii emisimis pee kitum atodua agira agiroo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba akaingia ndani ya pango, naye Bwana akatokea akapita mbele ya pango.
Nejo irkigerot paa kejing enkiti wueji nisudoro paa kepuku Olaitoriani paa kegiroo paa kelo shumata ine wueji etii ninye paa kelo Musa aitumutum paa kedol ninye olola lenkai nedol olola lolaitoriani.
Musa akachungulia, akaona mabega ya Yesu, akaona mabega ya Bwana. Maandiko inasema ya kwamba sura yake ikageuka, akawa anateremka kwenda kuangalia wana wa Israeli.
Nejo irkigerot ore enkomom enye nibelekenya niteru adoyio aiteru alo adol inkera Israeli.
Neno la Bwana linasema akiwa anateremka akasikia sauti, sauti za kelele, sauti za kelele.
Nejo irkigerot ore egira adoyio paa kenining oltoilo, oltoilo obuakua oleng, oltoilo obuakita.
Kuna watu wanaimba mahali, kuna
Etii iltung'anak oogira apurisho,
Sauti ya watu wasioshinda na watu wasioshindwa.
Nening oltoilo iltung'anak Iltung'anak lememiri oltung'anak leitu emiri.
Neno linasema akakaribia.
Paa kenyikaki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Ili aone ni nini hicho kinaendelea.
Peetum atodua ajo kainyoo nagira aasa.
Saa hiyo amebeba maagano ya Mungu.
Enapita inakata olning'o le Nkai.
Amebeba maagano.
Enapita ilo ning'o.
Amebeba amri 10 za Mungu mikononi mwake.
Enapita nkitanapat 10 Enkai Toonkaik enyenak.
Alipowakaribia, akakuta wameshatengeneza ndama ya kike
Ore peenyikaki, eji paa idipa aitobira orkiti ashe eji paa kitobir osaabu Eji iteru aserem.
ya dhahabu na shaba, wanaiabudu. Oh, haleluya!
Haleluya.
Wanainyenyekea, wanasema tuvukishe kwenye ng'ambo ya pili.
Eji paa kiteru aserem neiteru ajo kung'ajo maape aitang'ajo.
Neno linasema akakasirika.
Paa kegoro Musa.
Hasira sio Pastor Sam tu alikuwa naye,
Ore engoro neme orpastai apa oota.
Hata Musa alikuwa mtu wa hasira.
Keeta apa sinye Musa engoro.
Maandiko inasema akakasirika, Akachukua hizo amri 10 za Bwana Akazipasua.
Paa kegoro Musa. Paa keya nkitanapat 10 Enkai. Paa kelo alo abel.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya hasira.
Nenang enkop tenkaraki engoro.
Maandiko inasema ya kwamba
Nejo orkigerot aitobiraki.
Akapasua,
Eji paa kenang'i enkop.
Akapasua.
Paa kenang'i enkop nebelaa.
Hasira inafanyaga unafanya hasara.
Kekincho engoro taasa hasara.
Hasira ni hasara.
Ore engoro naa hasara.
Na kwa hivyo jioni ya siku ya leo unapaswa kuelewa
Ore tena teipa kenare niyiolou
wakafanya Musa aandikiwe vibaya,
paa kisho Musa meshomo aigeroki ainyalaki.
manake Shetani alikuwa katika mlima
Amu ketii apa oloirirua ilo doinyio.
Na akaona hiyo matendo ambayo Musa alifanya.
Paa kedol nena kiasin apa nataasa Musa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Maandiko ikasema wakati Musa alikufa,
Eji nejo orkigeroto pee Musa.
Wakati Musa alikufa, Hiyo ni kitabu cha Jude chapter 1 verse 9.
Ore pee Musa. Embuku e Yuda ina 9.
Hiyo lazima tutasoma hiyo, hata kama sio hapa ninataka tusome.
Embuku e Yuda.
Juda Iko hapo nyuma ya Revelation.
Embuku e Yuda. Etii siadi embolunoto.
Iko na chapter moja peke yake.
Bolunoto nabo ake eeta.
Ni chapter 1 verse 9.
Nabo.
Hebu sikiza.
9. Toning'o.
Inasema ya kwamba Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
Nejo nji. Kake ore Mikael ormalaika kitok peyie ishindana ninche o Shetani
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
Eji paa kiteru apa aishangara tenkaraki osesen le Musa.
Hakuthubutu kumshitaki
Eji neitu ninye elo aisitaya ninye neitu apa elo ailaumu ninye.
kwa kumlaumu, Bali alisema, Bwana na akukemee.
Kake etejo nji. Mikishomo Olaitoriani alo aikemeayie.
Ngai arogũkania.
Mikishomo Enkai aikemeayie.
Bwana na akukemee.
Mikishomo Enkai aikemeayie.
Musa alikuwa na hasira, Hiyo hasira ilikuwa.
Etagolo apa ninye Musa. Keetae apa engoro.
Maandiko ikasema ya kwamba Wakapima mazuri ya Musa na mabaya yake
Nejo irkigerot. Paa kiteru aapik orandili sidain e Musa ontorrok.
kwa mizani, Na ikaonekana ya kwamba matendo ya Musa mazuri ni mingi kuliko matendo mabaya.
Nepiki emisa. Eji nedoli ajo nkiasin e Musa sidan Naa kikumok alang intorrok enyenak.
Na kwa hivyo Malaika akachukua mwili wa Musa Na akaenda kuuzika.
Paa kedumu ormalaika osesen le Musa. Paa kelo aturoo.
Salimia jirani yako, mwambie hautazikwa na umbwa, Hautazikwa na wachawi Katika jina la Yesu.
Tiaki mikirgos ildiain aturoo. Mee osarge likituroo. Tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Wale wote walienda kinyume na mapenzi ya Bwana walikufa vifo ya kusisitanisha,
Ore loshomoita kinyume nejing keeya naitamisho.
Vifo vya hatari.
Keeya torronok.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Wale wote hawakumtumainia Mungu,
Lelo pookin leitu esiai Enkai.
Lakini wale waliomtumainia Mungu mpaka mazishi yao.
Kake ore lelo oisiaitia Enkai Ata mazishi enye.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui kama umeenda mazishi ya mlevi,
Mayiolo nashomo mazishi olamerani.
Uone kule ni bangi tu anakula hivi, alafu bangi siku anazikwa mpaka na bangi.
Piidol entoki najo
Sijui kama umeiona.
Eji naa kenang'akini ata orbangi lenye.
Mwingine anazikwa na chupa ya chang'aa,
Neturori olikae enaisho.
Na kila mwezi wanaenda kumwekea kadogo ati amekuwa na kiu hiyo mwezi mwingine.
Eji ore kila olapa nepuoi aosh enkiti amu keeta enkure.
Yaani umekufa na unafuatiliwa tu.
Eji itua nena igira enemeneng'a asuj.
Inua mikono, sema sitakufa kifo ya aibu
Tejo maye keeya enkurruna.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 33 and verses number 6.
Nejo irkigerot tembuku e Yeremia 33 orkereri le 6.
Haleluya.
Haleluya.
Jeremiah 33 verse number 6.
Yeremia 33.
Neno la Bwana likasema ya kwamba Tazama, nitaleta afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Nejo irkigerot.
Sema haleluya.
Tejo haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Hii ni mazao ya maombi.
Ore ena naa irng'anayio Lenkomono.
Ni mazao ya mlimani, ni mazao ile umekuwa kwenye mlima ukiomba.
Irng'anayio loldonyio. Irng'anayio litumitie oldonyio aomon.
Hapo ni wakati Bwana anajibu.
Naa teine elo Enkai awal.
Maandiko ikasema ya kwamba tazama, kwa sababu umenitafuta,
Nejo irkigerot, ore amu king'orua iyie nanu,
nami nitaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani.
naa kaishiunye nanu, naa kaboloki nanu ntae embolokinoto eseriani sapuk.
Kumbe kuna amani inakuwa imefichwa.
Eji keetae eseriani naisudoro.
Kumbe kuna furaha ya mtu inakuwa imefichwa.
Eji keetae enchipai oltung'ani naisudoyioki.
Wakati Mkristo unaomba na yani unakaa bila kuomba,
Ore piining olairukoni eitu iomon, Keetae ntokitin naisudori.
kuna vitu huwa inafichwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba walipoomba Bwana akafichua mambo ya amani.
Nejo irkigerot, ore peomon, paa kebolu Enkai mbaa enkisudoroto eseriani.
Bwana akafichua wingi wa amani na kweli.
Nebolu Enkai esapuko eseriani wesipata.
Haleluya!
Haleluya.
Kuna mambo Mungu atafunua katika maombi.
Keetae imbaa naabolu Enkai tenkomono.
Kuna vitu umetafuta kwa muda mrefu,
Eetae imbaa ning'oru terishata naado.
inapatikana katika maombi, kwa sababu maombi ni ufunguo.
Ketumi tenkomono. Amu ore enkomono naa efunguo.
Maombi inafungua baraka zako.
Kebolu enkomono inonok.
Maombi inafungua majira yako.
Kebolu entaisere ino.
Maombi inafungua hatima yako.
Kebolu entaisere ino.
Kuna nguvu katika maombi.
Keetae engolon tenkomono.
Jina la Bwana litukuzwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Watu ambao wanaomba hawana roho ya kushindwa, hawana roho ya kwamba ni kubaya, manake wanaishi katika maombi.
Ore iltung'anak oomon meeta oltau omiri. Meeta oltau odol ajo kitorrono amu kebikito ninche tenkomono.
Ni watu ambao ni wajasiri wa kiroho, ni watu ambao wako na matumaini ya kesho, ni watu ambao wako na stamina, wako na sigwebe ya kiroho, hawajui kushindwa ni nini.
Iltung'anak oota empijan enkiyang'et. Iltung'anak oota osiligi le taisere. Iltung'anak oota nguvu. Eji keeta nguvu enkiyang'et. Meyiolo ajo kaji ikuna emirishoi.
Hata kama uchumi ni baya, hao huwa wanasimama katika maombi, wanalitia jina la Bwana, na huyo Jehova anashuka na kuleta mabadiliko kwa maisha.
Ata tenaa torrono uchumi. Keitashare ninche tenkomono. Neipot enkarna e Yesu. Nedou naaji Enkai. Neyau enkibelekenyata tenkishui.
Maadui wakingojea wakufe, wanakuta kura ni kurukaruka, wanakuta kura ni kigosho, wanakuta kura ni kushangilia, kwa sababu mwana wa maombi huyo hanyaukagi.
Ore peeku irkulikae metua, naa kiteru ninche aakinikinyo. Niteru ninche aisisa Enkai. Neeku negira aishangilia. Amu ore enkieleloi tenkomono nememiri ninye.
Sema yes, sema yes. Haleluya!
Haleluya.
Salimia jirani kumwambia kuwa mwombaji,
Tiaki dii olitashare olaseremani.
mwambie kuwa mwombaji, mwambie tarajia roho ya maombi leo
Taa dii olaseremani. Tonyorrai nikincho oltau leseremare tenkarna e Yesu.
katika jina la Yesu. Tuangalie mtu mmoja katika kitabu cha Job chapter 42.
Maing'ura oltung'ani obo tembuku e Yohana.
Job, Ayubu.
Ayubu.
Haleluya.
Amen.
42 and verses 10.
42. Orkereri le 10.
Maandiko inasemaje?
Nejo irkigerot.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Paa kibelekeny Enkai olapa tashe lotipikaki Ayubu.
Hapo alipowaombea rafiki zake,
Egira aomonoki ilchoreta lenyenak.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Paa kitoki Enkai aisho Ayubu katitin are enapa tokitin pookin naata.
Huyu ni Ayubu mtumishi wa Bwana.
Ore ele naa Ayubu osinka lenkai.
Maandiko inasema ya kwamba
Nejo irkigerot,
akawaombea adui zake wale walikuwa watatu.
Neomonoki ninye irmang'ati lenyenak okuni.
Mmoja alikuwa anaitwa Almilazi.
Keji obo Alvilasi.
Ehe, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani? Walikuwa watatu marafiki wake.
Era apa ilchoreta lenyenak okuni.
Wale ambao walimwadhihaki wakati alikuwa kwenye tabu.
Lelo apa oshomoita anyikaki ninye osina.
Huyo mwingine anaitwa nani?
Keji apa likae ng'ae?
Almilasi na nani?
Aviesi o ng'ae?
Yeah? Kwa nini msomaji maandiko?
Misumusumu oshi irkigerot?
Yeah?
Kelo ng'ae?
Utiraririkana. Yeah? Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Yeye nafikiri kwa siku nyingine.
Enenkae olong ina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba baada Mungu alikuwa amechagua mambo matatu.
Nejo irkigerot, Netegelua Enkai intokitin uni.
Hawa walikuwa maadui wa Ayubu.
Ore apa lelo tung'anak naa irmang'ati le Ayubu.
Manake wakati Ayubu alinyang'anywa kila kitu, mnakumbuka?
Amu ore peoruni Ayubu pooki toki enaa eniyiololo.
Ilifika kiwango mpaka mwili wake shetani akaingilia.
Nebaiki ewueji neeku oloitirua ainyal osesen lenye.
Kukaanza kutokea vidonda kwa mwili wake.
Paa kiteru osesen lenye aipurda.
Wadudu wakawa wanatoka kwa mwili wake.
Niteru irkurt aajing osesen lenye.
Ikafika kiwango akahama kwa nyumba yake.
Paa kebau erishata naidurra tenkaji enye.
Akaenda shimo ilikuwa inawekwa majivu.
Paa kelo engumoto oshi nabukokini irkurot.
Hapo anakaa na mshako ile kitu ya mahindi anajikunia kula.
Paa kedumu mushakweni aaku ninye eokie koon osesen lenye.
Anajikuna kuna akiwa mahali pale, Mke wake akaja Akamwambia Ayubu, imetosha, Hii mateso imetosha, mtukane Mungu huyu wako ili akuondolee uchungu.
Ojo amu keeta etii inewueji. Paa kelotu entomononi enye. Nejoki ore ena nitoshe. Ore ele osilisili Tedia Enkai ino Pee itum iyie atua osupuko ng'ang'itie.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Ayubu akawa na msimamo.
Paa ketum Ayubu enkitashoto.
Salimia jirani, kumwambia prolong,
Tiaki ntinyikai.
Mwambie prolong.
Tiaki ntinyikai.
Kuna matunda ya kuprolong.
Keetae irng'anayio tenintinyikaa.
Ayubu akajibu mke wake Akamwambia, umenena kama wanawake wajinga,
Paa kewaliki Ayubu enkitok enye. Nejoki anaa nabo oonkituak moda.
Haikukupasa uongee mambo ya namna hiyo.
Menare duo niro ina bae.
Maandiko inasema ya kwamba Hakumtukana Mungu, Aliendelea kuprolong katika hiyo taabu.
Nejo orkigerot. Eitu ninye edek Ayubu Enkai. Niteru ninye anyikaa Tiatua ilo sina.
Maandiko inasema ya kwamba Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Nejo orkigerot. Paa kibelekeny Enkai ilo silisili lenye.
Kumbe kuna uteka wa baraka zako.
Keji keetae entoki naibooyo mayianat inonok.
Kuna mtu ambaye ametekwa,
Keetae oltung'ani oibung'aki.
Ametekewa baraka zake.
Eibung'aki mayianat enyenak aaya.
Sio kusema imeondolewa kwa maisha yako, Sio kusema haipo kwa anga, Lakini Bwana anataka akupime, Aone uaminifu wako, Aone kana kwamba unaweza omba Wakati ambapo kuna njaa, kama utamwamini,
Mee keiwuang'ieki tenkishui ino. Meji eji metii oloing'ang'e. Kake kegira Enkai aipima iyie. Peedol enkisiligata ino. Peedol tenaa indim atoomono. Ore enkata niata esumash tenaa
wakati mume ako na kisirani, kama utaendelea kuprolong.
Ore erishata natii enyamali tenintoki ainyikaa.
Maandiko inasema ya kwamba Ayubu mtumishi wa Bwana Akawa mvumilivu, Naye Bwana akaugeuza uteka wa baraka zake.
Nejo orkigerot. Ayubu osinka lenkai. Neeku oloisiligayu nisiligayu. Neponaa Enkai mayianat enyenak tenkaraki eting'iria.
Kuna watu jioni ya leo wanageuziwa baraka zao, Zile zilikuwa zimepita zikaenda Narok, Bwana anaenda kuzirejesha katika maisha yako, Katika maisha ya watoto wako.
Keetae iltung'anak tena teipa ogira aibelekenyaki mayianat enye. Nena nahomoita Narok. Kegira Enkai ashuku tiatua enkishui ino. Enkishui oonkera inonok.
Ni kwa sababu umekuwa mvumilivu katika huu mlima wa Bwana, Katika huu mlima wa Bwana.
Amu itingiria tele donyio lenkai. Itingiria tele donyio lenkai.
Pigia Yesu makofi Katika jina la Yesu.
Tooshoki Yesu enkae sidai. Tenkarna Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Ninarukaruka kidogo kidogo.
Agira ake aipidipid tenkaraki esaa.
Haleluya.
Haleluya.
First Peter.
Petero le dukuya.
First Peter and chapter number 5.
Petero le dukuya 5.
Hallelujah.
Haleluya.
And verses 10.
Kerei le 10.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Nejo irkigerot.
Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema,
Nishakenoyioki ninye toonkiasin sidain.
Akiwa amelea watoto, Akiwa amekaribisha wageni,
Itubulua ninye nkera. Eitoomono ninye ilomon.
Ikiwa amewaosha watakatifu miguu,
Nituku sinye nkejek.
Ikiwa amewasaidia wateswao,
Kamaa etareto ninye lelo oitanyamalaki.
Ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema,
Kamaa tenetusuja aitobiraki pooki bae sidai.
Naye ameshuhudiwa.
Neeku ishakenoyioki ninche.
Haleluya.
Haleluya.
Salimia jirani kumwambia tunaongea mambo ya testimony.
Kingira airo mbaa e shakenisho.
Tunaongea mambo ya ushuhuda wako.
Kingira airo mbaa e shakenisho ino.
Wewe ambao umepanda katika mlima huu
Ore iyie oilepa ilo donyio
na unahitaji kumwona Bwana, Ni sharti uwe na ushuhuda nzuri.
naa iyieu nilo adol Enkai. Naa kisidai tenitum shakenisho sidai.
Ni sharti uwe na ushuhuda ambao ni mzuri.
Sidai teniata shakenisho sidai.
Ni sharti uwe na matendo mema.
Sidai teniata nkiasin sidain.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Ni sharti uwe mwema kwa watoto wako.
Enare teniaku sidai toonkera inonok.
Ni sharti uwe mwema kwa majirani zako.
Esidai teniaku sidai
Ni sharti uwe mwema kwa wageni walio njiani mwako.
Sidai teniaku sidai toltung'ani
Ni sharti waoshe hata wageni miguu.
Enare tenituku iltung'anak
Ni sharti uweze kuwa na matendo mazuri.
Enare oleng teniata nkiasin sidain.
Hiyo ndiyo mtu Bwana atasikiliza katika mlima wa Bwana.
Ina toki elo oltung'ani lenkai Tele donyio lenkai.
Haleluya.
Haleluya.
Salimia jirani kwambia kuna kusikilizwa na Bwana.
Tiaki olitashare.
Nĩ kũrĩ na kũiguo nĩ Ngai. Mwathani agocwo.
Meisisi enkarna e Yesu.
Uko kwenye mateka wa hali yoyote,
Ore itii atua enkironya naje,
katika matendo mema,
tiatua nkiasin sidain niasita,
there is restoration today.
Keetae enchukunoto tena olong.
There is restoration today.
Keetae enchukunoto tena olong.
Tangaza kwa neno ya mamlaka
Agira airo tengolon ena kidimata tenkop enkiyang'et tiatua enkishui ino.
kwa ulimwengu wa kiroho katika maisha yako, Chochote ambacho ulipoteza jioni ya siku ya leo unaenda kurejeshewa, Unaenda kurejeshewa katika jina la Yesu.
Ore pooki toki ninturrayie, ore tena teipa kingirai apuo ashukoki. Kingirai apuo ashukoki Tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Niko na dakika 5 peke yake.
Dakikani 5 ake naata.
Kuna vitu nne itafanyika kwa maisha yako.
Keetae imbaa ong'uan naasa tenkishui ino.
Kuna vitu nne itafanyika katika maisha yako.
Keetae imbaa ong'uan naa ninche naasa tenkishui ino.
Katika jina la Yesu.
Tengolon osarge le Yesu.
Jambo la kwanza.
Ore embae edukuya.
Jambo la kwanza.
Embae edukuya.
Kuna kitu inaitwa replacement.
Eji keetae entoki naji ai replace. Nchere kepiki oltung'ani ewueji oshi nitii.
Replacement.
Eji aapik ewueji oshi nimitii.
Sijui kama mnanielewa.
Mayiolo tenaa ekimbung'a teine.
Kwa anga yako kuna pini kama kuna kitu kaling'olewa.
Keetae apa entoki naiwuang'eki.
Ndio maana hauendi sawa.
Neeku ina pee mipoito imbaa aitobiraki.
Unaenda kufanyiwa replacement.
Eji keetae dii enchukunoto nashukuni.
Number 2.
Ore eniare.
Unaenda kuwa renewed.
Ekipuoi aitaa ng'ejuk.
Utaenda kuwa renewed.
Ekipuoi aitaa ng'ejuk.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Sura yako hiyo sio sura yako.
Ore ina neme enkomom ino.
Hiyo sio maisha yako.
Ore ina neme enkishui ino.
Kuna vitu Bwana anaenda kufanya upya.
Keetae entoki nagira Enkai alo aitang'ejuk Tiatua enkishui ino.
katika maisha yako. Number 3.
Embae e uni.
Kuna kitu inaitwa revive.
Keetae empiunoto.
Hiyo inafanyika kwa maisha yako.
Kegira empiunoto aasa tenkishui ino.
Chochote kililala.
Ore pooki toki nairraga.
Chochote ambayo kimekaa kama kimekufa.
Ore entoki natona anaa ketua.
Leo tunaenda kuifufua.
Kegirai aapuo aitopiu.
Leo unaenda kupokea ufufuo.
Kegirai aapuo aitopiu.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Number 4.
Embae e ong'uan.
Unaenda kufanya kitu inaitwa return.
Ekigirai aapuo ashuku anaa
unaenda kurudisha, yani unaenda, inaitwa nini? Return.
Ashuku enchukunoto.
Yeah, inaitwa nini? Na Kiswahili?
Enchukunoto.
Kurejesha ama Kurejesha.
enchukunoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Enchukunoto.
Utaenda kupatiwa uwezo wa kurejesha.
Ekipuoi aisho enchukunoto ino.
Chochote ambacho shetani aliiba.
Ore pooki toki natupurroyie ormang'atinda.
Kama ni maombi alikamata.
Tenaa kenkomono apa ibung'a.
Kama ni wokovu alikamata.
Tenaa enkirukoto Tenaa enkirukoto ibung'a.
ibung'a. Kama ni imani alikamata. Kama ni watoto wako alikamata.
Tenaa kenkera ibung'a.
Today.
Ore taata.
As today.
Taata.
Ni siku ya kurejesha.
Kepuoi ashuku.
Chochote kwa jina la Yesu.
Pooki toki tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba
Nejo irkigerot.
Daudi mtumishi wa Bwana
Daudi osinka le Nkai.
Alipofika katika mji,
Ore pee ebaya enkanasa.
Akakuta kila kitu imeondolewa.
Ninepu iwuang'ieki pooki.
Akamuomba Bwana.
Neomon Olaitoriani.
Naye Bwana akamwambia, enda.
Nejoki Enkai shomo.
Na utarejesha.
Naa ilo ashuku.
Nenda tu.
Shomo.
Na utarejesha.
Naa ishuku.
Salimia jirani yako, mwambie utarejesha.
Tiaki olikae ishuku.
Mwambie utarejesha.
Tiaki ishuku.
Mwambie maombi yako sio bure.
Ore nkomono ino neme pesho.
Utarejesha.
Ishuku.
Hiyo maisha iliibiwa na shetani.
Ore enkishui naiborroyie ormang'atinda.
Hiyo pesa yako alifungia.
Iropiyiani inonok naibooyie.
Hiyo amani yako alifungia.
Enkirukoto ino naibooyie.
Unaenda kurejesha.
Ilo dii alo ashuku.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kitabu cha Warumi 5:10.
Iroma 5:10.
Haleluya.
Haleluya.
Warumi 5:10 inasema hivi.
Iroma 5:10. Nejo.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Sema amen.
Tejo amen.
Sema amen.
Tejo amen.
Wakati umeamua kuokoka,
Ore erishata nitonyorrayie ajeu.
Unatenganishwa.
Nikipuoi aapuo aor.
Unatenganishwa na kifo.
Nikiorieki keeya.
Unatenganishwa na hasara.
Nikiorieki hasara.
Unatenganishwa na kisirani.
Nikiorieki kisirani.
Yaani kila kisirani kwa anga yako
Niwuang'ieki kisirani pookin tenkishui ino.
Inaondolewa.
Niwuang'ieki.
Kwa sababu ya jina la Bwana Yesu.
Tenkaraki enkarna e Yesu.
Jina la Bwana Yesu.
Enkarna e Yesu.
Hakuna jina lingine.
Meetae ai arna.
Jina ni moja tu.
Enkarna nabo eetae.
Ukilitaja tu hivi, Linashuka na mamlaka.
Tenimpot. Nedou Nedou tenkidipata.
Linashuka na uwezo. Jioni ya siku ya leo, Nini unahitaji kwa Bwana?
Ore ena teipa. Kainyoo iyieu tolaitoriani?
Nini hiyo ambayo unahitaji Bwana?
Kainyoo iyieu tolaitoriani?
Nini hiyo ulipoteza?
Kainyoo ina ninturrayie?
Oh my God.
Oi Olaitoriani.
Nini hiyo ulipoteza?
Kainyoo ina ninturrayie?
Siku ya leo Kuna restoration.
Ore ena teipa. Keeta enchukunoto.
Restoration.
Enchukunoto.
Kuna watu walipoteza hata uhai.
Keeta iltung'anak oiturraitie Ata enkishui.
Kuna wengine walipoteza hata roho wa Mungu.
Etii irkulie oiturraitie Ata oltau le Nkai.
Kitabu cha Joeli ndio tusimame.
Embuku e Yoeli.
Joeli chapter 2.
Yoeli 2.
Number 25.
Ele 25.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, thank you Lord. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Tasho toonkejek inonok.
Oh, thank you Lord.
Ashe Olaitoriani.
Inasema ya kwamba And I will restore to you
Nejo nji. Kaashukoki nanu iyie.
The year that the locust hath attached, the cankerworm and the Caterpillar and the hay, hata hiyo ingine si mnaijua? Lazima nisome Kisungu?
Lazima paisum Kiingereza?
Yeah?
Ee.
Si mnaijua?
Miyiolo?
Inasema nami nitawarudishia hiyo miaka
Kashukoki nanu nena larin
iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu,
lelo loinosa irmaati lona ng'uesi muj mayiolo nena onena pookin, ore oljeshi lai laterewua tiatua ntae,
nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, Na watu wangu hawatatahiri kamwe.
naa inyanya endaa sapuk nipuopuo araposho nipuopuo ailepunye Enkai enkarna Enkai inyi lelo loitaasa ntae sapukin. Ore iltung'anak lainei Nemetoki apuo aroni.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni kati yenu,
Ipuopuo ayiolou ajo katii atua ntae, oi ntae Israeli,
ee Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahiri tena.
nchere nanu Enkai inyi, Enkai nemeetae likae, naa ore iltung'anak lainei Nemeitokini apuo amurat.
Haleluya!
Haleluya.
Na Roho wa Mungu utamiminwa kwenu.
Naa kepuoi abuku oltau le Nkai tiatua ntae.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Sikia ya mwisho tumalizie.
Toning'o enabayie.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Naa keeku te baada nena nchere kabukoki nanu oltau lai shumata
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Naa ore ilewa onkituak naa kepuo aibodisho.
wazee wenu wataota ndoto,
Naa ore irpayiani linyi naa kidatidat.
Vijana wenu wataona maono.
Ore ilayiok linyi naa kedol induat.
Tena juu ya watumishi wenu, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Ore teshumata ilaisiayiak linyi, irpayiani onkituak, too nena olong'i apa kabuku nanu oltau lai, naa kaitodol imbaa enking'asia tenkop o tekeper, Enkima empuruo.
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku hiyo
Kibelekenya enkolong metaa enaimin nishori olapa Ore metii ina olong
ambayo siku hiyo ya Bwana iliyo kuu itishayo.
Eton etii ina olong Enkai naitureisho.
And that's the promise of the Lord.
Naa ina enkisiligata naishoo
Hiyo ni ahadi kwa Mungu wetu.
Enkisiligata ina tenkai ang.
Jehova ametuahidi ya kwamba kama kanisa la mwisho,
Isiligita Enkai nchere nchere ore iyiook kanisa nabayie,
Bwana atamimina roho wake, ataleta restoration kwa Roho Mtakatifu.
kebuku Enkai oltau lenye, keyau enchukunoto Atua oltau sinyati.
Watu wangu wa vijana na kwa watoto,
Ore nkera iltung'anak lainei,
inasema watajazwa na nguvu za Bwana.
Naa kiput engolon Enkai.
Ikasema ya kwamba wazee wataota ndoto, wamama watatabiri, na wasichana watafanya hiyo ingine.
Nejo ore irpayiani naa kepuo aidatidat, ore intomonok naa kepuo aibodisho, Ore nkituak nees Haleluya.
Haleluya! Watakamilisha kazi ya Mungu.
Keidip esiai Enkai.
Watu wote na watashangilia, watasema amen.
Ore iltung'anak pookin naa kepuo aajo haleluya, amen.
Anasema siku hiyo itishayo.
Nejo ore ina olong naitureisho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi enkarna e Yesu.
Uko mahali pale unasikia you lack something,
Itii inewueji ning'ito ajo keeta entoki nitala,
kuna kitu umekosa kwa maisha yako.
Keeta entoki nitala tenkishui ino.
It is your time.
Erishata ino ena.
It is your time.
Erishata ino ena.
Naomba hii spika isongeshwe mbele kidogo, Ama iletwe hata hapa ama pande hii, hata hapa ni sawa, Kwa sababu ni wakati wa kumalizia.
Aomonu piitipik speaker. Ashu eyauni ende. Amu etaa ekindipita.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Nahisi ya kwamba kuna nguvu za Bwana katika nyumba hii.
Aning'ito ajo ketii engolon Enkai ene.
Mungu anakuja kufungua watu.
Ketii egira Enkai alotu alaku iltung'anak lenyenak.
Siku ya leo unafunguliwa.
Ore ena olong negirai apuo alaku.
Siku ya leo unawekwa uhuru.
Ekigirai apuo apik.
Hiyo mateso ya miaka mingi inaenda kuondoka kwa maisha yako.
Ore osilisili liimayie ilarin kumok Kelo aiwuang'a tenkishui ino.
Walikuita majina, Wakakuita majina, Majina ya dharau,
Kinchoo nkarn. Kimpoto nkarn kumok. Nkarn ormena.
Kama vile Penina aliitwa majina, Yaani vile Ana aliitwa majina, Akaitwa tasa, Akaitwa mkosa watoto.
Anaa enkarna apa naishooki ninye Penina. Anaa enkarna apa naishooki Hana. Neji enkolupi. Neji enemetum inkera.
Kuna majina wamekujua naye katika mji huu.
Keetae enkarna nikinchooki
Jehova kuna kazi anafanya,
Keetae esiai nalo Enkai aas.
Kuna restoration ya ajabu,
Keetae enchukunoto enking'asia.
Kwa sababu siku hii ni siku ya kumalizia, siku ya 40.
Amu ore ena naa enkolong kipuo aidip nkolong'i 40.
Mungu na aweke muhuri ya kwamba maombi yako imefika mbinguni.
Metipika Enkai ormuhuri lenye Nchere ore enkomono ino netabayie keper.
Bwana na aweke muhuri ya kwamba kilio chako kimefika mbinguni.
Metipika Enkai ormuhuri lenye Nchere etabayie orkiyioi
Inua mikono yako mbele za Bwana, Mwambie Bwana jioni ya leo, usinipite Baba, Usinipite Baba, Unikumbuke kwa maombi.
Ilepunye nkaik inonok. Tiaki Enkai ore ena teipa, mikigiroo Enkai ai. Mikigiroo Olaitoriani. Tadamuaki Enkai ai tadamuaki.
Baba nikumbuke.
Enkai ai tadamuaki.
Katika jina la Yesu.
Enkarna e Yesu.
Inua mikono yako vizuri mbele za Bwana.
Lepunye nkaik inonok.
Katika jina la Yesu.
Enkarna e Yesu.
Makata la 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 la.
Rikabosantalababo.
Rekeposhe katala la la.
Ayandalakababosa.
Yakata la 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 la.
Rikalelebo.
My God, we thank you.
Enkai ai kitejo ashe.
Inua mikono yako mwamini Bwana jioni ya leo.
Shiraki Enkai ena teipa.
Nina hizi hivi viti yote iwekwe kule nyuma, viti yote irudishwe nyuma.
Entipik ena siadi.
Ondoa viti irudishe nyuma.
Tushukoki ena siadi.
Kuna kazi ambayo Jehova anafanya jioni ya leo.
Keetae embae naasita Enkai esaa teipa.
Haijalishi walikuweka wapi, haijalishi walikuita nani.
Meijalisha ajo kai kitipika. Meijalisha ajo kai
Jioni ya leo kuna urejesho kwa hiyo familia, kuna urejesho kwa hao watoto, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna kazi inafanyika, kuna kazi inafanyika, kuna kazi inafanyika, kuna operation inaendelea katika maisha yako.
Ore ena teipa. Keetae enchukunoto. Tiatua ormarei. Keetae enchukunoto. Toonkera. Keetae enchukunoto. Keetae enchukunoto. Keetae esiai naasitae. Keetae esiai nagira aasa. Keetae esiai nagira aasa. Keetae embae nagira aasa. Tiatua enkishui ino.
Oh God, sijui kama umekuja kumtafuta Mungu ama umeleta wengine.
Oi Enkai ai. Mayiolo tenaa iyewuo aing'oru Enkai. Tenaa irkulie iyau ilarikok.
Unajua kuna wengine wanapelekea wengine.
Ketii irkulie laa ketarikoki.
Siku ya leo, siku ya leo, songea kwa madhabahu, songea vizuri kwa madhabahu.
Ore tena olong'. Tena olong'. Tinyiku tene. Tinyikaki tene aitobiraki.
Wale wako kule nyuma, songea hapa.
Tinyiku.
Mungu anakutetea, Baba atakutetea mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kigira Enkai alo amitu. Ekilo Enkai amitu tene. Enkarna e Yesu. Enkarna e Yesu.
Kuna kazi inafanyika, kuna kazi inafanyika.
Keeta esiai nagira aasa. Keeta esiai nagira alo aasa.
Yes, inua mikono yako na ufunge macho yako.
Yes. Lepunye nkaik inonok ninken nkonyek inonok.
Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu usinipite.
Tiaki Enkai miking'iroo. Kama wewe hakuna, hakuna, kuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, kuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, kuna
Bwana
kama
uniponye na unisaidie. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Sema amen.
dawa
Reka pa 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 pa.
Rikabosa.
Kazi imeanza, kazi imeanza, inua mikono yako.
Lepunye nkaik inonok.
Akatalalalala.
Rikalelebosa nteleboyanda.
Mako pa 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 yaka.
Makayanda la baba.
Yakatalalalala.
Rikozoribayanda.
Restoration time.
Enchukunoro.
Wakati wa rejesho ni sasa.
Erishata enchukunoto neena.
Believe in God.
Tinyikaki Olaitoriani.
Inua imani yako.
Lepunye enkirukoto ino.
Inua imani yako.
Lepunye enkirukoto ino.
Inua imani yako.
Lepunye enkirukoto ino.
Natuma malaika wa Bwana mahali uko, mahali wewe uko.
Aterewua ormalaika lenkai. Ewueji nitii. Ewueji nitii.
Malaika washuke shughulikie.
Mikintaki ormalaika lenkai.
Malaika ashughulike.
Metadou ormalaika.
Yes. Yes. Restoration.
Enchukunoto.
Restoration.
Enchukunoto.
Oh God.
Oi Enkai ai.
Oh God.
Oi Enkai ai.
Restoration.
Enchukunoto.
Thank you, my Father. Sogeni hapa. Karibu, karibu.
Entinyiku.
Sogeni hapa.
Entinyiku, entinyiku.
Oh, yeah. Oh, Baba, tunakuabudu. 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 Mwenye enzi. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Yeah, mwenye. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Tunakuabudu, tunakuabudu. Yesu, reka. Yes. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Funga macho. Yes. Inafanyika. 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 Kwa macho yako. Inafanyika. Ndio hiyo. Inafanyika. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kila minyororo. Kila minyororo.
Kila anga, kila maroho, kila maroho inayokuzuia, inayokulemea, siku ya leo haifika mwisho. Kamata, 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 touch. Kila moto, kila moto, kila moto, kila moto, teketeza shetani. Wachilia yeye, wachilia maisha yake, wachilia maisha yake, wachilia maisha yake, wachilia sasa, wachilia yeye, wachilia, wachilia maisha yake. Teketeza moto, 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 kila moto, kila madhabahu, tunakamata kila madhabahu ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, tumekukamata. Wachilia yeye, wachilia maisha yake, wachilia watoto wake, wachilia hatima yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tumekukamata. Hangaika, shetani hangaika, teketea, hangaika, teketea, hangaika, teketea, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, kwa jina la Yesu. Natangaza moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila mahali ni moto, kila madhabahu ninaiangusha, naibomoa, naibomoa madhabahu ya kizazi, madhabahu ya familia, haibaya, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, wachilie, wachilie, wachilie watoto, wachilie watoto, wachilie watoto, wachilia kwa jina la Yesu. Nimetangaza moto, nimetangaza moto. Wewe ni nani? Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Uko wapi? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani unamtesa? Wewe nani tumekukamata? Tumekukamata. Kwa nini unahangaisha? Kwa nini unahangaisha? Yeah. Yes. Wewe nani? Ongea. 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 Ah, kuna moto, kuna moto. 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 Funguliwa. Kuanzia kichwa hadi miguu. Kuanzia kichwa hadi miguu. Kuanzia kichwa hadi miguu. Kila minyororo ikakatike. Ikakatika katika. Katika sasa. Wewe nani?
Yes.
Who are you?
Yes.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ongea. Ongea. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Moto kutoka wapi? Moto kutoka wapi? Moto kutoka wapi? Moto kutoka wapi? Tumekuteka mateka sasa. Tumekuteka nyara. Wewe unahangaisha. Wewe familia. Toka. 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 Tumekukamata. Tunakuelekeza. Naikata kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa funguliwa. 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 Funguliwa.
Funguliwa.
Funguliwa.
Funguliwa.
Mara ya kwanza.
Funguliwa.
Mara ya pili.
Yes.
Mara ya tatu.
Funguliwa.
Nimetangaza kwa jina la Yesu.
Yes.
Funguliwa.
Yes.
Funguliwa.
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 Sema Funguliwa.
Yes. Yes.
Funguliwa.
Yes.
Funguliwa.
Yes.
Hii ni moto.
Yes.
Funguliwa.
Yes.
Mara ya kwanza.
Yes.
Mara ya pili.
Yes.
Na mara ya tatu.
Yes.
In Jesus name.
Jesus name.
Simama. Bwana Yesu Lord. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Nairejesha banga yako.
Jina la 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea amani.
Pokea.
Pokea amani.
Amani.
Patia Bwana sadaka nzuri, makofi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wow. Wow. Ijulikane. Wow. Karibuni, karibuni, karibuni. Wow. Wow. Yesu. Ijulikane, ijulikane kwamba wow. Wow. Yuko na ijulikane yuko Baba, Baba, yuko Baba. Nimetangaza kwa jina la Yesu, kila kisirani iko kwa anga hii iondoke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nimetangaza nguvu za Bwana, nguvu za Jehova, nguvu za Bwana kwa jina la Yesu katika anga hii, kibali cha Bwana ambacho kiliibiwa kirejee, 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 na kila madhabahu ambayo imeinuka kinyume na mapenzi ya Bwana kuanzia sasa ibomoke, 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 ibomoke. Hizi miguu, hizi miguu walikamata kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaifungua, naifungua kwa jina la Yesu. Kamata moto sasa, kamata moto, kamata moto, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa, inua mikono, rejeshewa, rejeshewa sasa, rejeshewa amani, rejeshewa furaha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Rejeshewa. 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 Jina la Yesu. Name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea amani sasa, pokea amani.
Pokea amani.
Kuna roho wa Mungu alitoka kwako, pokea roho wa Mungu. Hudumiwa na Bwana, hudumiwa na Bwana, hudumiwa na Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Si Mungu dhihirisha ya kwamba anakupenda. Rakapapapapapa. Rakapapapapapa. Yes, ndio, ndio, kamata usimu nao, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu, pokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Enda ukawashinde, enda ukawashinde, enda ukawashinde hao watesi wako, hao maadui zako. Pokea nguvu ya kuwashinda, pokea nguvu ya kuwashinda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nimetangaza nguvu, power ya Bwana. Tembea na nguvu za Bwana, tembea na nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la mikono yako. Yes Lord, natangaza neema ya Bwana. Chochote waliiba, chochote walichukua, irejee sasa, irejee sasa. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kutoka kwa Mungu. Yes, inakuja, inakuja, inakuja. Fungua moyo, fungua moyo wako, fungua moyo wako, inakuja. Yes, yes, na ifanyike kwa jina la Yesu, na ifanyike kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pokea a new grace, neema mpya, kibali mpya, tembelea anga iliyo wazi katika jina la Yesu. Watesi wako waliokuonea, wakuone ukipaa, wakuone ukisonga, wakuone ukibarikiwa kwa jina la Yesu. Nabariki katika mikono yako, nabariki katika mikono yako, utakuwa nyota kubwa katika familia yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota. Njoo hapa sasa, njoo, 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 njoo. Inua mikono yenu. Kuna neema inatembea, kuna neema inatembea. Hiyo neema inua mikono na uamini Mungu. No wetakia Ngai, unaweza ukaamini Mungu dada yangu. Amini Mungu, hata wacha kwa mashaka.
Kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaenda kutembea wapi? Oh God, oh God, oh God. Yes, my Father. Reba baba baba baba. Reba baba baba baba. Reba baba baba baba. Nakamata hiyo baba. Nakamata hiyo madhabahu. Madhabahu, kata. Baraka kwake. Ondoka kwa maisha yake. Ondoka kwa huduma. Wachilia. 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 Maisha yake. Wachilia. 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 Ako na hatima kubwa. Wachilia. Ako na hatima kubwa. Wachilia. Ako na hatima. Kuna mahali wanaenda. Wewe ni shujaa. Wewe ni mtumishi. Wachilia. Huduma hii itaenda mbali. Wachilia. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu. Hangaika. Hangaika. Ondoka. Funga milango. Kila mahali ambayo uliingilia. Kila mipango iliyo nayo. Nimeipangua leo. Nimeipangua leo. Hamtamkamata huyu. Hamtamkamata. Hamtamkamata. Kwa jina la Yesu. Nimetangaza power. Nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana. Kwa hii miguu itatangaza Injili. Kwa jina la Yesu. Uimbaji ufunguliwe. Huduma ifunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kamata anga mpya. Pokea roho mpya. Pokea amani sasa. Amani. Amani. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes. Ndio hiyo. Kila uhitaji ndio hiyo. Ndio hiyo. Saburi hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Pokea, pokea. Pokea, ndio hiyo. Milango imefunguka. Ndio hiyo milango imefunguka. Ndio hiyo milango imefunguka. Pokea neema mpya. Pokea kibali. Ndio hiyo, pokea. Rabababababa. Rabababababa. Kwa jina la Yesu. Hawatakuzuia tena. Hawatakuzuia. Hawatakuzuia. Huduma inafunguliwa. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Na mara ya saba pokea. Mara ya saba pokea. Release now. Ndio hiyo. Anza kupokea. Anza kupokea. Anza kupokea. Reba ba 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 ba. Reba ba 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 ba. Pokea. Beba. Beba upako. Beba mafuta. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes, Lord Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu. Kule uliweka majina yako na ifunguliwe kuanzia sasa. Majina na hatima yako. Ai, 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 ai. Hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu. Kwa jina la Yesu. Mahali waliweka hatima yako, wakafukia majina yako, wakaitega mahali fulani. Siku ya leo nafungua, nafungua kila chupa wameweka majina yako, na kuanzia sasa huduma ifunguliwe, huduma ifunguliwe, huduma ifunguliwe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ndio inafunguliwa. Mara ya tano, hawatakuzuia, hawatakuzuia. Kila madhabahu waliokuwekea, kamata macho, kamata macho, kamata macho. Kila roho ya uchungu iondoke, kila uchungu iondoke, kila shida iondoke. Pokea neema, pokea kibali, enda ukashinde. Pokea mafuta ya kuwashinda watesi wako waliokunenea, ukawashinde kwa jina la Yesu. Enda ukawashinde. Wachieni yeye, wachieni yeye, wacha alale, wacha apokee mafuta. Wow, thank you, Lord. Ndio hiyo. Naachilia neema mpya. Neema mpya. Naachilia mafuta kwa maisha yako. Nimetangaza kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Nimekurejeshea kila minyororo ambayo wamekufunga kwayo. Hiyo minyororo yote nimeikata kata. Na Yako. Rejeshewa maombi. Rejeshewa neema. Rejeshewa kibali. Rejeshewa uhai. Kwa jina la Yesu. Nimetangaza neema. Neema ya Bwana. Itembee pamoja nawe. Itembee pamoja nawe. Katika jina la Yesu. Oh, thank you, Lord. Reba baba baba sogea tu. Reka baba baba. Ewe mwana wa madhabahu. Nyosha mkono wako tu hapa. Baba, nabariki mtoto wako. Oh God. Bwana, fungua milango. Fungua milango. Fungua milango Yesu. Fungua milango Bwana Yesu. Ora baba baba shanta baba. Reba baba baba ya taraba.
Jina la Yesu.
Milango ifunguke. Milango ifunguke.
Kwa jina la Yesu.
Milango ifunguke.
Yes.
Mateso ifike mwisho.
Yes.
Oh. Nakuombea neema ya Bwana.
Yes.
Nakuombea kibali cha Bwana.
Yes.
Oh God. Neema ikubebe kuanzia leo. Tembea kwa ushindi. Tembea kwa baraka. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Oh my Father, we thank you. Thank you, our Lord Jesus.
Jina la Yesu.
Thank you, our Lord Jesus. Niko hapa, Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu, niko hapa,
Bwana Yesu.
Oh, niko hapa, Bwana Yesu, niko hapa, Bwana Yesu,
Niko hapa.
Oh,
Bwana Yesu. Niko hapa. Bwana Yesu.
Niko hapa, nisaidie, niko hapa, Bwana Yesu.
Niko hapa.
Oh,
Bwana Yesu. Niko hapa. Bwana Yesu.
Niko hapa, nakulilia, niko hapa, Bwana Yesu.
Niko hapa.
Oh,
Bwana Yesu. Niko hapa.
oh.
Bwana Yesu.
Inua mikono yako tunapomalizia.
Lepunye nkaik inonok.
Thank you, my Father.
Ashe Olaitoriani lai.
Nahitaji niombe na mke wa mchungaji na mke wangu pia kwa jina la Yesu. Wow. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa. Oh, oh, niko hapa. Oh, oh, niko hapa, nisaidie, niko hapa Bwana Yesu. Oh, Yesu, niko hapa. Inua mikono yako juu. Hata ukiwa kule Bwana anaweza kukukumbuka. Ninarejesha neema, neema ile ya mwanzo, neema ya mwanzo, neema ya Jehova. Oh God, my Father and my God, hawa ni watumishi wako Bwana, siku ya leo ninawaombea. Kuna kiwango hawajafika Bwana, kuna mahali wanatamania wafike. Oh Baba, kwa hii neema, oh Yesu wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke. Hii kazi ni ngumu, hawawezi bila wewe Bwana. Watie moyo, watie moyo jioni ya leo, watie moyo jioni ya leo, watie moyo Jehova. Ah, yakatarabababasha. Reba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 , rebashakatarababa. Rebababababababa, shatarababa. Oh God. Oh, yes. Rekapapapa.
Ni kibali cha Bwana. Bwana watie moyo. Bwana watie moyo. Bwana wakumbuke. Jioni ya leo watumishi wa Bwana, hamtahangaika, hamtateseka. Jehova afanye kazi ndani ya maisha yenu. Bwana afanye kazi ndani ya maisha yenu pamoja na watoto wenu kwa jina la Yesu. Shikeni kazi ya Mungu, shikeni kazi ya Bwana. Bwana wabariki. Bwana wabariki watumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Yes. Wachilia hatima yako. Wachilia maisha yako.
Achilia.
Yes. Wachilia.
Achilia.
Yes. Inua mikono. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Bwana ni mweza. Asante kwa uthibitisho wako.
Asante Yesu.
Asante maana umedhihirisha nguvu zako.
Asante Yesu.
Asante maana umefungua.
Asante Yesu.
Asante kwa huyo mama umekomboa.
Asante Yesu.
Asante kwa umeokoa.
Asante Yesu.
Jina lako litukuzwe.
Asante Yesu.
Jina lako liheshimiwe.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Yes.
Huyo mtoto nimemkamata.
Yes.
Kama kuna anga inamsumbua, nikuachilie leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Natangaza amani.
Yes.
Amani. Magonjwa sio sehemu yako. Magonjwa sio sehemu yako. Nimekusingia. Nimekushingia damu ya Yesu pamoja na mama yako.
Yes.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuomba.
Kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nyosha mkono wako mahali hapa, wachilia moto. Mungu amekupatia neema kwa huyu, wachilia moto mkono. Baba, katika jina la Yesu. Shetani hauna nafasi ya maisha yako. Nimekutangazia kushindwa.
Yes.
Nimekutangazia kushindwa.
Utashindwa.
Kwa hii anga hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Kwa hii anga hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Kwa anga yake hauna mamlaka.
Hauna shetani.
Tumesimama kwa neno la Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Yeremia 51 verse 20.
Yes. Yes.
Wewe ni fimbo mikononi mwangu.
Yes.
Na kwa wewe nitabomoa kila ufalme.
Yes.
Siku ya leo nabomoa hizi falme.
Yes.
Hizi falme zimemkamata.
Yes.
Hizi falme zinamzoea.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Naivunja vunja.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naivunja vunja.
Yes.
Mara ya kwanza.
Yes.
Mara ya pili.
Yes.
Mara ya tatu.
Yes.
Mara ya nne.
Yes.
Mara ya tano.
Yes.
Mara ya sita.
Yes.
Mara ya saba. Wachilia yeye. Kwa jina la Yesu. Sambaratika. Sambaratika.
Sambaratika kwa jina la Yesu.
Sambaratika.
Kwa jina la Yesu.
Na wachilia hatima yake.
Yes.
Wachilia maisha yake.
Achilia.
Total deliverance.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Fungua.
Kwa jina la Yesu.
Mahali umemfunga, fungua.
Yes. Fungua.
Fungua.
Fungua kwa jina la Yesu. Yes.
Fungua yeye.
Yes.
Fungua yeye.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimetangaza kwa jina la Yesu. Fungua. Fungua. Kila communication. Kwa jina la Yesu. Tangaza amani na furaha ya Bwana.
Kwa
Kwa mawazo na kwa mwili.
Yes. Yes.
Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Amshike ndugu yake. Shika tumbo. Kila communication. Utawala wa ufalme wa shetani. Ukatike.
Jina la Yesu.
Kupitia kitovu.
Yes.
Katika.
Katika jina Kwa jina la Yesu.
Katika. Katika.
Katika.
Waachilie.
Yes.
Waachilie.
Yes.
Waachilie.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Waachilie.
Yes.
Waachilie yeye.
Katika jina la Yesu.
Waachilie yeye.
Katika jina la Yesu.
Mara ya kwanza.
Yes.
Waachilia.
Yes.
Mara ya pili.
Yes.
Waachilia.
Yes.
Na mara ya tatu.
Yes.
Waachilia.
Waachilia katika jina la Yesu.
Kwa jina, simamisha yeye. Simamisha yeye. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu.
Sema Baba, Mimi ninakuabudu.
Baba. wewe. Sema Baba.
Baba, Mimi ninakuabudu.
wewe. Mbele zako Wewe.
ninainama. Mimi ninakuabudu.
Mikono yangu.
Mikono yangu ninainua.
Wewe.
Mimi ninakuabudu.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Afunguliwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Shetani.
Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Yesu. Sema Yesu.
Sema Yesu.
Ninamfungua tena katika jina la Yesu.
In Jesus.
Kama kuna maroho zimebaki ndani yake, Ninaichoma.
Katika jina la Yesu. Teketea.
Kwa damu ya Yesu.
Name of Jesus.
Kwa nguvu za Yesu.
Yes.
Kila mbegu, kila mbegu iliyobaki, ninaichomoa kwa jina la Yesu. Hakuna uhusiano.
Hakuna uhusiano.
Hakuna uhusiano. Ninaichomoa kila mbegu ya giza iliyobaki, ninachoma. Choma.
Teketea.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chomeka.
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 Damu ya Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema Yesu. Sema damu, damu ya Yesu. Sema Yesu. Yesu. Sema tena. Katika jina la Yesu. Ninakufungua katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila maroho iliyokushika.
Katika jina la Yesu.
Kila maroho iliyokushika.
Waachilia yeye.
Ninakuachilia sasa.
Waachilia yeye.
Natangaza.
Toka.
Nikuachilia. By force.
Yes.
By fire.
Yes.
Hatukupembeleza.
Yes.
Wewe ni nani?
Yes.
Who are you?
Toka.
Ninakuchoma.
Achilia.
Na moto wa Yesu.
Achilia.
Katika jina la Yesu.
Jesus.
Hakuna uhusiano wowote katika mbegu hii.
Jina la Yesu.
Hii mbegu ni ya Mungu. Achia Mungu. Achia Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ingia katika maisha ya mtoto wangu. Tawale Bwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lord, I pray. Amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Tumekusikia damu ya Yesu. Kuanzia leo hazikukamati tena. In Jesus' name. Huduma yako imerejea na inafunguliwa kwa na wewe.
Yes.
Kuna kubwa. Endelea kuomba.
Katika jina la Yesu.
Kae kama mlima unakaribia nyuma, umkaribie sana. Atakufikisha mahali pale.
Katika jina la Yesu.
Piga Yesu mikono mzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Makofi ya juu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hata nami usinisahau.
Hata nami usinisahau.
Unapowakumbuka wengine, nami unikumbuke.
Tadamuaki sinanu.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Ninaomba.
Atoomono.
Na hata kuamini.
Atonyorrayie.
Patia Bwana sadaka mzuri ya makofi. Tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Naomba tu tusimame tu hivyo, maana tusongee tu hivi tusimame, maana bado hatujamaliza. Naomba tu kila mtu, hii anointing ya 40 days sio rahisi.
Ore ena kielato oonkolong'i 40.
Sio rahisi.
Na kwa maisha yako itakuwa kitu ya maana sana.
Naa keeku enkishui ino entoki sidai.
Na hii siku utakuwa unakumbuka kila siku, maana maisha yako itafunguliwa na utahisi kuwa huru.
Naa keeku kedamuni ena olong' oleng'. Amu kelakuni enkishui ino. Naa keeku ilakuno.
Amen. Amen. Amen.
Ninaomba hawa watoto wote kujeni hapa.
Nchoo eponu nkera pookin.
Kujeni, kujeni watoto.
Nkera pookin.
Kujeni watoto. Kujeni hapa.
Nkera pookin.
Kujeni hapa.
Nkera pookin.
Kujeni hapa watoto.
Nkera pookin.
Hii mafuta ya 40 days lazima hata nyinyi muichukue.
Nena kilata nkolong'i 40. Lazima piipuopuo aaya.
Katika jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Naombea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Maisha yenu nimeweka Mungu atangulie, aongoze katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nakataa kila mbegu ya shetani ambayo itashikana pamoja naye.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
Ninawazingira na damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hakuna nguvu ambayo itawafika katika jina la Yesu.
Hakuna. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Hakuna nguvu itawatumia katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tunawazingira na damu.
Yes.
Nyinyi ni mbegu ya Yesu katika jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Hakuna mbegu ya shetani hapa.
Hakuna.
Tunatangaza nyinyi ni watumishi.
Yes.
Tunatangaza nyinyi ni watoto wazuri.
Katika jina la Yesu.
Nyinyi mtasoma, mtapita shule, hamtakosa school fees.
Yes. Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu awatetee.
Yes.
Mungu awapatie nguvu katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Nakataa kila mbegu ambayo imepandwa ya mbegu ya giza katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Hata katika mafamilia nyinyi mkuwe mahubiri katika jina la Yesu.
Yes.
Amen. Mungu awabariki. Hata school fees ipatikane kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Ipatikane school fees.
Katika jina la Yesu.
Musome na muende mbali katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Naomba tu kila mtu ashike sadaka yake hivi, si sadaka, shika dhabihu hivi ambayo ulimletea Mungu ya 40 days. Shika hivi. Nataka leo tutumie siri. Unajua kuna vitu zingine haivunji mikono mikavu, inavunjwa na dhabihu.
Olasar ogil kulie tokitin.
Na tunaekelea hapa leo, tunaekelea hapa.
Nekinteleki ele perere. Enekinteleki.
Wacha Mungu aone leo dhabihu yetu mbele hapa siku ya 40 haiwezi kuwa ya bure.
Eim Enkai lasari lang tene nkolong'i 40. Meeku Toa ile
Wewe toa kwa imani, shika hivi, shika hivi, toa kwa imani chochote ulio nayo, hata kama uko nayo kwa simu, kuna namba yetu hapa ambayo utapewa.
Pooki toki niata. Ata tenaa esimu etii. Keetae namba. Namba nikinchori.
Shika hivi hiyo dhabihu, shika dhabihu ya 40 days ambayo utamtolea Mungu.
Mbung'a ele asar. Mbung'a. Noonkolong'i 40. Nilo aitaki Enkai.
Hakika kila nguvu hii ni muhuri tunapiga ya kwamba Mungu amefanya, ya kwamba Mungu amefanya.
Ore pooki. Omuhuri ele Nchere etaasa Enkai. Nchere etaasa Enkai.
Hata mimi ninashika yangu, hakuna mtu atakufunjia, kila mtu atajifunjia hii kwa jina la Yesu.
Aibung'ita sinanu Meeta oltung'ani Pooki ng'ae ogilaki koon. Tenkarna e Yesu.
Kila mtu ashike, kila mtu ashike kwa jina la Yesu.
Mbung'a pooki ng'ae. Mbung'a pooki ng'ae. Tenkarna e Yesu.
Tunataka kuvunja madhabahu kwa jina la Yesu.
Kiyieu nikigil Tenkarna e Yesu.
Shika, shika, shika kwa jina la Yesu.
Mbung'a, mbung'a. Tenkarna e Yesu.
Shika hivi, oh, katika jina la Yesu.
Mbung'a. Tenkarna e Yesu.
Leo Mungu akukumbuke, kila madhabahu yavunjike kwa jina la Yesu.
Kilo taata Enkai Ore pooki perere metigilata Tenkarna e Yesu.
Mungu, hii ni muhuri ambayo tunapiga ya 40 days, tuondolee umaskini, utuondolee Bwana maisha magumu, maisha ya kuteseka, maisha ya kulia.
Ore ele ormuhuri likigira aosh toonkolong'i 40. Pee king'uaki iyie olaisinanisho. King'uaki iyie maisha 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 naoi.
Hata watoto wetu tunawatolea ili waache kuhangaika, waache kupotea.
Ata nkera ang' kigira aitaki pee mitoki aihangaika. Pee mitoki aimin.
Baba, tunakutolea katika jina la Yesu.
Kigira aitaki Tenkarna e Yesu.
Hii dhabihu ivunje kila roho, roho ya umaskini, roho ya giza, roho ya kuchanganyikiwa, roho za magonjwa yavunjike katika madhabahu hii, katika jina la Yesu.
Ore ele asar metigila pooki Roho aisinanisho. Roho Kiyang'et Kiyang'et moyiaritin. Metigilata. Yesu.
Kwa dhabihu hii watoto wetu wasome, kwa dhabihu hii Mungu tupatie hii mchanga, kila mtu ashike mchanga kwa jina la Yesu.
Ore ele asar. Ore nkera ang' Ore ele asar. Maisho Mbung'a enterit.
Hii mchanga upatiwe na Mungu, ukarithi katika jina la Yesu. Kila mtu anunue shamba, kila mtu asikizane na mchanga.
Katika jina la Yesu.
Unajua anga ikitaka kuharibika, mchanga inakukataa.
Yes. Yes.
Unajaribu kupanda matunda, yanakataa kutoa mazao.
Yes.
Unajaribu kuishi katika sehemu, hiyo sehemu inakufinya.
Yes. Yes.
Ni anga imekukataa, ni mchanga imekukataa.
Yes. Yes.
Shika mchanga, sema nikubali, sema kuanzia leo, wewe mchanga, sikia neno la Bwana, nisikize leo, nikubali leo, nizalie matunda, nisikize leo, penda watoto wangu, penda familia yangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo. Mchanga. Sikia neno la Bwana. Sikize leo. Nikubali leo. Nizalie matunda. Sikie leo. Penda watoto wangu. Penda familia yangu. Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Shika anga hii. Najua anga ikikukataa, Unakuwa tu na roho ya kulia, roho ya kukosa kazi, roho ya kuhangaika. Hakuna haja uhangaike ukiwa kwa Mungu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Anga hii tumeitangaza.
Yes.
Tumeitakasa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hakuna roho ya giza.
Meetae Meetae moyiaritin.
Hakuna magonjwa ambaye yatatulemea.
Napuo aibung iyiook.
Hakuna nguvu za giza.
Meetae enkieng'et nemenang'aa.
Hakuna wachawi ambaye watatumia hewa hii.
Meetae ilasakutok.
Tunashika wachawi, tunawakamata, tunawakamata.
Kibung'a ilasakutok. Kibung'a. Kibung'a.
Moja tunawakamata, mbili tunakamata, tatu tunakamata, nne tunakamata, tano tunakamata, sita tunakamata, saba tunakamata, katika jina la Yesu.
Kibung'a. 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 Katika jina la Yesu.
Kila wachawi hawatapata sehemu,
Ore pooki asakutani mitoki atum erishata.
hawatatupata, hawatatupata, hawatachukua nyawa yetu, hawatatukataza kibali katika jina la Yesu.
Metum iyiok. Metum iyiok. Meitoki ang. Memit iyiok Tenkarna e Yesu.
Maana wewe Bwana utatuongoza, utatuongoza, utatuongoza katika jina la Yesu.
Iyie arikoo yiok. Iyie arikoo yiok. Arikoo yiok. Tenkarna e Yesu.
Baba, naomba na kuamini, Amen.
Amen.
Kila mtu atoe dhabihu yake kwa jina la Yesu.
Itayu Tenkarna e Yesu.
Kila mtu toa dhabihu, toa kwa imani, toa kwa imani, usitoe tu, lakini toa kwa imani.
Ntayu olasar lino. Ntayu tenkirukoto. Ntayu tenkirukoto. Mintayu ake duo. Ntayu tenkirukoto.
Hakikisha unaamini, amini, shida imeondoka.
Hakikisha iruko. Iwuang'ie enyamali.
Ha. Kila mtu aseme ha. Kila mtu aseme ha. Unajua umepigwa sana, ni vile hujaangaliwa alama ya shetani akikufuata akikupiga.
Kitaaraki oleng. Ilamai ake itodolu osesen. Ormang'atinta. Kingira asujaa.
Lakini kuanzia leo katika jina la Yesu, leo hatapata nafasi katika jina la Yesu.
Ore kuanzia taata tenkarna e Yesu. Metum erishata tenkarna e Yesu.
Hii dhabihu ninaiongelesha kwa mafuta ya Mungu katika jina la Yesu, kwa madhabahu katika jina la Yesu.
Yes. Tenkarna e Yesu. Tenkarna e Yesu. Yes. Jina la Yesu.
Roho ya umaskini, roho ya mateso, roho ya aibu ninaiondoa katika madhabahu haya katika jina la Yesu.
Yes. Toka. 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 Jina la Yesu. Yes.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Roho ya kuhara kwa kazi nimekataa, ninaiongelesha hii dhabihu.
Yes. Toka. Toka. Damu ya Yesu.
Ongea, ongea, ongea leo, ongelesha huyo mama, ongelesha hiyo anga, ongelesha hiyo milango ambayo imekataa kukubali.
Toka. Ongea leo. Ongea. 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 Ongea katika jina la Yesu.
Wewe Roho wa Mungu ongelesha, ifunguke leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Fanya Bwana, maana unaweza.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu, sema kila mtu amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Naomba tu tiketi kidogo, keti tu, kiti usongeshe.
Ematotoni.
Najua tumefuta sana, lakini ni neema ya Mungu. Naomba tu kuja hapa,
Ugene.
kuja. Unajua wewe hujapokea hii, na sitaki mtu aende kama hajapokea hii. Inua mikono yako juu. Wewe umesimama sana katika madhabahu haya, na maybe kuna nguvu za giza ambayo imekushika sana, na mimi ninaamini kuanzia leo hautaonekana kawaida katika jina la Yesu. Wamekuwa wakikuzoea kawaida, lakini kuanzia leo ninanenea maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Mungu leo akurejeshe, Mungu leo akutetee. Hakuna leo mateso, hakuna leo kuteseka. Ninakataa kila roho iliyokushika kukataza kuabudu Mungu, iliyokushika kukataza kufanya utumishi wa Mungu. Kuanzia leo nimekufungua. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Kama kuna roho ya umaskini ambayo imekufinyia chini, kama kuna roho madhabahu ya miungu ya kigeni ambayo imekufinyilia chini, kuanzia leo kwa madhabahu hii ninatangaza kuwa huru katika jina la Yesu. Leo funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa leo katika jina la Yesu. Pokea leo maisha mapya, anga mpya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mungu akutetee leo. Katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Mungu awabariki. Tumemaliza.